Na habari za asubuhi wote. Naamini mnajisikia vizuri kuwepo katika nyumba ya Mungu. Sijui tungepata wapi mahali pazuri kama Kristo, mahali ambapo tungejisikia vizuri zaidi ya ibada, zaidi ya ibadani nyumbani mwa Bwana. Hapa ndipo mahali petu pa anasa. Ni ibadani. Kama ulimwengu una anasa zake, una sehemu za anasa, sisi anasa yetu ni ibadani. Ndio mahali pa furaha, ndio mahali pa kujiachilia, ndio mahali pa kuvaa vizuri, ndio mahali pa kutokea. Ni ibadani nyumbani mwa Bwana. Amen. Amen. Nabii ametuambia tuje nyumbani mwa Bwana tukiwa vizuri kabisa. Vile ungeitwa Ikulu, sijui kama ungeenda ovyo ovyo, sijui kama ungeenda na overall, uende na mabuti ya kulimia, sidhani ungefanya hivyo. Nafikiri ungekuwa uko kujiandaa vizuri na uko makini kabisa na kuhakikisha una nguo nzuri ambazo zitakubalika vizuri ili uweze kwenda Ikulu ambako umekaribishwa. Sasa tunakwenda ni zaidi ya Ikulu, ni nyumbani mwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Na nabii akasema hapo mnapoabudia pafanyeni kama vile ndio tayari ni ule mji au ni ile hekalu la Mungu, wakati tunaposubiri inapokuja. Akasema fanyeni vizuri, jengeni vizuri. Kuna watu hawaamini katika kujenga kanisa vizuri, lakini sisi tunazo nukuu au tunalo neno ambalo nabii ameagiza, fanya vizuri. Kama kuna kitu bora utafanya ni kumfanyia Mungu. Mungu hataki vitu feki, anataka kumfanyia vitu vya maana kuliko vyote. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndio maana nyumba ya Mungu yabidi iwe ya kupendeza sana sana, ya kiwango kikubwa sana. Kabla hatujafikia hapo, mnaweza mkajihifadhi popote katika mazingira yoyote wakati mnasubiri Bwana afanyie jambo. Mkishaamua kumjengea Mungu, basi wekezeni kila kitu mahali hapo. Hivyo ndivyo Mungu ametuambia. Kama tu nyumbani mwetu, nyumba zetu za kawaida tu, amesema kama baba unajenga nyumba, jenga nyumba vizuri, tena nzuri sana, ili watoto wako wawe na furaha kuwakaribisha wenzao. Bwana atujalie sana. Kwa hiyo unapoona watu wanapinga mambo kama hayo, unajua hawa hawasomi ujumbe. Kama wanasoma ujumbe wasingepinga jambo hilo, kwamba tunapojenga kanisa zuri namna hivi, wana challenge, wengi wana challenge. Wanajenga kanisa zuri tafikiri hawatarajii kwenda mbinguni. Yesu mwenyewe amesema, Nabii Sora amesema mnapofanya kitu wazieni utaishi miaka 100 hata kama unaondoka kesho. Akasema endeleeni na miradi yenu, endeleeni kuoa na kuoana, endeleeni kufanya biashara, kilimo na kadhalika. Plani tu na mashamba, waza tu utaishi miaka 100 hata kama unaondoka dakika 5 zijazo. Bwana na atujalie sana. Amen. Bwana na awabariki. Kanisa, mwaweza kufungua pamoja nami Biblia takatifu ya Mungu. Kanisa hili tunaamini Biblia ni neno, ni kitabu cha Mungu kitakatifu. Haijalishi hata kama imefasiriwa baadhi ya mambo hayajakaa vizuri, bado tuna kisahihisho, ni ujumbe wa Branham. Kama kuna mahali wafasiri walifasiri isivyo, tuna ujumbe unaoweka kila kitu sawa. Kwa njia hiyo bado tunayo Biblia sahihi. Amen. Hizo ni makosa ya kibinadamu, kwa sababu Mungu hana makosa, ila anatumiaga binadamu mwenye makosa mengi mengi. Hiyo inafanya neno hilo liheshimike hata kama limepitia kwa mwanadamu mwenye mapungufu madogo madogo, lakini Mungu huyaweka mambo yote yakakaa sawa. Okay, nataka tufungue Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3. Sura ya 3. Tuko pamoja? Mstari wa kwanza hadi wa 6. Alafu tutakwenda kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo, kwa ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume, na bana anasema kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 21. Tutaruka tutaenda 36 hadi 39. Afu tutamalizia na Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na kabla hatujasoma tuombe.
Baba yetu Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbinguni, tuko na shukrani nyingi sana mbele zako kwa yale umetutendea. Hasa kwa kanisa hili umetupa neema kubwa sana kutudumisha kwenye ufunuo wa kweli wa ujumbe wa Nabii Branham. Sante kwa kuwa umetupa ufahamu kumjua nabii wa kizazi hiki na kujua thamani yake na kumchukua yeye kwa ujumbe aliohubiri kama yakini yetu. Tunasema asante. Asante kwa ujumbe huu uliobarikiwa. Ni ujumbe uliovuviwa, ujumbe uliobarikiwa, ujumbe uliojaa nguvu za Mungu, ujumbe wenye kuokoa na kukomboa, ujumbe wenye matukio ya ajabu, ujumbe wenye kuponya. Asante kwa ujumbe wa thamani. Mbariki mjumbe na ubariki na ujumbe. Ubariki na wapokeaji wote na wafanyakazi wote, kuanzia Voice of God, wafanyakazi wake wote wakiongozwa na kiongozi mkuu ndugu yetu Joseph Branham, pendwa wetu, mfano wa Yusufu wa kale, akigawa chakula duniani. Baba, tunasema asante kutupea watu kama hao. Na asante kwa huduma tano ulizoziweka kila mazingira, kila mahali, kila kanisa mahali unapojitegemea, ukaweka wachungaji, ukaweka na huduma zingine saidizi kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nami nikawa sehemu ya hao wahudumu. Baba, tunaomba utusaidie kwamba tutadumu kuwa waaminifu kuchukua chakula vizuri kile kimegawiwa. Yusufu amegawa kote kote, lakini kinachukuliwa sasa kiroho, kigawiwe kwa kukusudiwa. Naomba utanifanya kuwa mtumishi mzuri wa thamani na wa faida kwa ajili ya bibi harusi wa Yesu Kristo. Kama kuna jambo lolote ambalo nafanya huku nakosea, unisamehe na unisaidie, unisaishe, kwa kuwa ujua moyo wangu ni kutaka tu kusaidia mtu fulani. Nami najitolea tu kusaidia bila kuhitaji sifa yoyote wala faida yoyote wala pesa yoyote kwa mtu. Nahitaji tu kwamba kumsogeza mtu karibu na wewe, hilo tu ndio furaha yangu Baba. Na kama hata unaona sifai kabisa, pengine nimedhani nimeitwa kumbe sijaitwa, nijulishe kabisa. Bila unafiki nitakaa chini, kwa kuwa nimejaribu kufanya jambo hilo kwa miaka na miaka kwamba sihusiki, lakini nikaona nalazimishwa na kitu fulani kwamba nahusika. Naomba unisaidie. Na mapungufu mengi na makosa mengi kama mwanadamu tu yeyote, lakini mkono wako haujanipungukia. Kwenye udhaifu wangu na mapungufu yangu, nimeona mkono wa ajabu ukija na kuniongoza na kunisaidia. Asante Baba kwa yote umenitendea kwa umbali huu. Asante, si kwa ajili yangu unapoleta huduma, si kwa ajili yangu tu na familia yangu, bali pia ni kwa ajili ya wengine. Naomba kipawa hiki kidogo ulichonipea kiwe msaada kwa bibi harusi wako walioko hapa na walioko duniani kote. Naomba kwa kuwa wewe naamini umehusika kuniita, umehusika na maisha yangu, umehusika na kikipawa. Naomba uhusike na kuwaleta watu na kuwashuhudia kwamba ni cha kwako. Baba, sijui hata nieleze nini. Najisikia tu kupungukiwa na maneno, lakini moyo wangu haujua. Na kuita leo asubuhi ya leo kwa moyo wangu wote, ushuke na utuonee huruma na utuhudumie kimbinguni. Kama kuna moja ya ibada tushawahi kushangaa vile Mungu unafanya, acha iwe hii. Baba, utatusaidia. Utamsaidia mtu fulani, utajibu swali la mtu fulani la muda mrefu, utajibu maombi ya mtu fulani aliyoyaomba kwa muda mrefu. Naomba wasaidie walioko hapa, waliojiunganisha kwa njia ya simu na watakaosikia kwa njia ya YouTube, wote nawaombea, uwasaidie. Baba, naomba ubariki neno lako liko mbele yetu. Tumefungua vitabu, inahitaji tu Roho wa Mungu aje tufunulie. Sisi tutageuza tu karatasi, lakini uwezo wa kulifanya neno liwe hai hatuna uwezo huo. Ni wewe ukiwezesha kwamba hili neno talihuisha mioyoni mwetu na litaleta matokeo katika jina la Yesu Kristo tunaomba tusaidie. Amen. Bwana na wabariki sana. Amen. Yohana Mtakatifu sura 3 tukianzia mstari wa kwanza hadi ule wa 6, maandiko yanasema: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mtu Mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Tuende ile Matendo 2 mstari wa kwanza hadi wa 21. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa kasi, wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakishikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote ni wasemao ni Wagalilaya. Imekweje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waripathi na Wamedi na Waelami, nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. 36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuweko kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Bwana na aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Kichwa cha somo langu kiko pale pale. Niliwaambia sitatoka hapa mpaka nimeridhika kabisa na mpaka Bwana atakapoondoa hilo wazo ndani yangu. Nisema nitaipigilia, kama itanichukua mwaka acha inichukue. Lakini nataka watu wazaliwe kuwa viumbe vipya katika ufalme wa Mungu. Njia iliyowekwa na Mungu ya kuzaliwa mara ya pili ndio kichwa cha somo langu. Njia iliyowekwa na Mungu ya kuzaliwa mara ya pili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Sasa sijui ni wiki ya 4 kama sijakosea tangu tumeanza ujumbe huu, na bado naendelea kusimamia hapo na kukomalia hapo. Nataka tu Mungu ajalie ingie vizuri kabisa. Na nukuu ujumbe wangu wa njia iliyowekwa na Mungu kwa ajili ya siku hii. Kwa hiyo kichwa wengine mmeandika njia iliyowekwa au njia iliyoandaliwa, zote ni sawa tu. Ni wazo lile lile. Njia iliyowekwa na Mungu ya kuzaliwa mara ya pili, njia iliyoandaliwa na Mungu ya kuzaliwa mara ya pili, ukiweka vyovyote vile ni sawa. Njia Mungu ameweka njia gani ya kuzaliwa mara ya pili? Tunazaliwa kwa mfumo gani? Jina la Bwana barikiwe sana. Nini kinaambatana na kuzaliwa? Tunasema tu kuzaliwa, lakini kuna namna ambavyo kuna mchakato unaofanyika ili kukamilisha kuzaliwa mara ya pili. Bwana natujalie sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Nikiwa kwenye huo ujumbe ambao nimeshautaja, njia iliyowekwa na Mungu kwa ajili ya siku hii, wa mwaka 64 mwezi wa pili tarehe 6 aya ya 28, nabii anasema hiyo ndio shida ya Wakristo siku hizi. Tumewabembeleza sana, tuliwapa mikono na kuwaingiza kisiri na kuwaunganisha na kanisa. Wanachohitaji ni madhabahu ya mtindo wa kale ya maombi ambapo wataomba wapate ushindi. Haleluya! Mpaka wakijitegemea wenyewe waingie katika njia iliyowekwa na Mungu, mpaka watakapojiweka huru na ulimwengu. Shida yake siku hizi wanaandika jina lao katika kitabu na kujiunga na kanisa, na ni hayo tu, bali njia ya Mungu aliyoiandaa ni kukaa hapo na kujitahidi ufaulu mpaka Mungu akupe kuzaliwa upya. Hiyo ni kweli kabisa. Ukimshika umtoe nje, jambo hilo litamuua. Kwa hiyo usimtoe kwenye hiyo njia Mungu ameiweka ya kuzaliwa mara ya pili. Ni hiyo njia ambayo kuna kitu fulani kimemshikilia. Aliposikia ujumbe akashawishika, akaamini. Haleluya! Akakubali.
Kwa vyovyote ilimtendekea kama wale wa kwanza tu walivyotendewa wakati Petro anahubiri mahubiri ya kwanza. Amen. Wakachomwa mioyo yao. Na kwa vyovyote ulichomwa moyo baada ya kusikia ujumbe huu, hata ikakufanya ufanye maamuzi, hata ukauliza nafanyaje ili niingie kwenye kitu hiki. Amen. Ulikuwa Msabato, ulikuwa Moravian, ulikuwa Mkatoliki, ulikuwa yoyote ile Pentekoste, lakini ilipokuja hii ukaona iko tofauti na vile umezoea dini zote. Kumbuka wale watu waliouliza hilo swali, tutendeje ndugu zetu, walikuwa ni wanadini walio wengi. Amen. Walikuwa na dini zao, walio wengi walikuwa ni Wayahudi, Mafarisayo, Masadukayo, wenye kumwamini Jehova na waliotoka nchi mbalimbali chini ya mbingu. Amen. Wote walisikiwa na wakashikwa na fadhaa. Sasa tutendeje ndugu zetu? Petro akasimama na akamwambia tubuni. Na kutubu, haleluya, ni kugaili njia ambayo uliokuwa unaendea na kufuata njia sahihi uliyoiona. Amen. Ni kwamba ulikosea lengo, sasa umeona lengo unalotakiwa, unapopaswa ulenge vizuri. Kwa huna budi kutubia njia ile mbaya. Unatubia njia uliyokuwa unaabudu mwanzo, njia ya madhehebu. Haleluya. Njia ile ambayo inaipendwa na watu wengi, lakini sasa umeona njia nyembamba ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. Amen. Nao walikuwa wamedhaniwa ni walevi, wamedhaniwa kama wamechanganyikiwa, kama ni vichaa, lakini katikati ya hali hizo kuna kitu kilitokea ambacho walishawishika kwamba si hawa wa Galilaya, inakuweje tunawasikia kwa lugha zetu tulizozaliwa nazo? Nini kinaendelea? Wakashangaa, maana yake mambo haya ni nini? Maana tunasikia matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Maana yake wale watu, kundi la hao waaminio, walikuwa wameshavuviwa, wanasema mambo ambayo hata hawajui wanasema nini, na wanapepesuka kama walevi, na wana makelele mpaka watu wanasema hawa wamelewa. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen, amen. Njia iliyowekwa na Mungu ya kuzaliwa mara ya pili, kama walizaliwa mara ya pili kwa mtindo huo kule mwanzo, kama itakuja tena wakati wowote watu wahubiriwe ili wazaliwe mara ya pili, itawapaswa wapitie njia ile ile ambao wa kwanza walipitia. Huwezi kaifanya vinginevyo. Haleluya. Na hakuna njia ya wewe kuja hapa duniani ila kwa kuzaliwa. Hakuna njia ungefika hapa, hakuna namna ningekuwa hapa ila tu kwa njia ya kuzaliwa. Na kuzaliwa kokote kuna vitu vinaambatana navyo. Na nabii kuzaliwa kokote ni mchafuko, ni machafuko, ni timbwili fulani, ni kituko fulani ambacho sio kizurizuri sana, hata hivyo kinaleta uhai. Amen. Chaweza kuwa na makelele, chaweza kuwa na kuweweseka, chaweza kuwa na vionjoonjo mbalimbali ambavyo vinaonekana sio vizuri. Hata hivyo kinachomata ni uhai mpya. Kuna kitu kimezaliwa, kuna uhai mpya umeingia. Amen. Na ili uhai mpya uingie, lazima uhai wa kwanza ufe. Ili uoteshe mahindi, abidi ile ya kale ife kabisa. Ili kiazi kiote, kile cha zamani abidi kikukuu kile abidi kioze, kife na kioze kabisa, ndipo utapata viazi mpya. Haleluya. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Kuzaliwa upya kumeelezewa kwa namna nyingi mbalimbali, lakini mwisho nabii akahitimisha. Kuna njia moja nabii aliendea hivi, amen, na nyingine akaja kaiendea hivi, afu akaja kaunganisha zote, afu napata jambo zima. Amen. Ndio maana tukiwa wahubiri, yabidi tunapokuja kwenye makusanyiko tuwe tumepata jibu la kujiridhisha kabisa na la uhakika kabisa, kwa maana hamna mtu anayeamini atarajie kwenda kuzimu, wote wanatarajia kwenda mbinguni. Na mhuduma hakikishe jambo hili kwamba anapoleta jambo lolote ambalo ni swali mioyoni mwa watu, alete jibu sahihi sahihi kabisa, amina, la kimaandiko linalounganisha Biblia nzima. Oh, haleluya. Ukichukua tu hivi, kuzaliwa mara pili ni kuamini.
Inakugeuza nia na mawazo na unaamini. Kisha kujazwa ni kutiwa nguvu, ukaishia hapo. Maandiko mbele mengine yatakushinda. Kwa sababu itakwambia kuzaliwa kunaambatana na vitu vitatu, na ulisema ni kuamini tu, utakwama. Hivi vitatu utaviingiza wapi? Na anasema kuzaliwa kokote kunaambatana na vitu vitatu: maji, damu na uhai. Amen. Kuhesabiwa haki, kutakaswa na kujazwa. Wako watatu washuhudiao mbinguni: maji, neno na roho. Sasa unavipeleka wapi? Pale Yesu Kalvari kulitokea vitu vitatu: maji, damu na uhai. Amen. Maji, damu na roho. Amen. Vilimtoka. Sasa roho yangu umeshaona, na ikabidhi kwako. Amen. Kabla haijatoka akatangulia kutamka na ikabidhi kwako. Amen. Alipokufa vitu vikatokea, maji peke yake na damu peke yake, na roho ikawa imeshaondoka. Kwa vitu vitatu, na kwa vitu hivyo vitatu wokovu unapatikana. Amen. Na hatuna budi kupitia hizo process zote tatu. Amen. Tunapozaliwa yabidi tupitie hali hiyo ya maji, kisha kutakaswa ya damu, kisha kujazwa Roho Mtakatifu. Na hivi vitatu ndio vinakamilisha kuzaliwa. Amina. Ni hakika kuzaliwa na kujazwa ni vitu viwili tofauti. Moja ni kuzaliwa, nyingine ni kujazwa. Lakini cha ajabu ni kwamba kujazwa huku ndio kunasababisha kuzaliwa. Niko naeleweka? Ni sana kusema kuota kitu kiote na mvua kunyesha. Kweli ni vitu, lakini kunyesha ndio kunasababisha yote. Kwa hiyo inabidi ugundue tofauti. Wanaposema kuna tofauti ya kuzaliwa mara ya pili na kujazwa Roho Mtakatifu, ni kweli kuna tofauti. Moja ni kuzaliwa, nyingine ni kujazwa. Lakini kuna moja inasababisha nyingine. Moja ni kitu kimee, nyingine ni maji kunyesha. Ni vitu viwili. Kwa hiyo huwezi kuniambia kuota ni kunyesha au kunyesha ni kuota, itagoma. Lakini mvua inayonyesha ndio inasababisha yote. Hapo umenipata? Kujazwa na kuzaliwa kweli ni vitu viwili tofauti. Moja ni kuzaliwa, kitu kinazaliwa, na nyingine ni nguvu inashuka. Kwa kuzaliwa, we uzaliwe na nguvu kushuka ni vitu viwili, lakini hii nguvu kushuka ndio inasababisha kuzaliwa. Nafikiri nimeeleweka, ili ujue tofauti. Kwa usije ukaiweka tofauti ya kwamba ndugu, kuzaliwa ni kingine na kujazwa ni kingine, kwa maana ya kuelezea tofauti na hivi nilivyoelezea itakuletea utata. Utakuwa unaitenga. Kuzaliwa ukishaamini umezaliwa, mbele ukienda nayo inagoma. Yabidi uiunganishe kwamba kuzaliwa huku kuna mchakato unafanyika mpaka kujazwa kunatendeka, ndipo kuzaliwa kunakamilika. Amina. Na wakati unazaliwa lazima mtibuko utokee. Huwezi ukazaliwa kimya kimya, lazima mtibuko utokee, kwa sababu kuna kuugua, kuna hali ya kiroho ya kuugua kabla hujafa. Mtu kabla hajafa anauguaga. Sasa hujawahi kuugua rohoni, huna maombi ya kuugua, alafu unasema umezaliwa. Kuna kuugua rohoni na kuwa na nyakati za ajabu hadi dunia inakufa, tabia mbaya inakufa, mambo ya tamaa za mwili zinakufa, mambo ya tamaa ya ulimwengu na wivu na vichoyo na vitu gani na uchungu wa moyo vinakufa vyote. Unabaki wewe tu na Mungu pekee. Hujali aliyeko mbele yako, hujali aliyeko nyuma yako, hujali aliye pembeni, sijui ni mkwe, sijui ni nani, hiyo havihusiani. Ulikuja peke yako, unarudi peke yako. Kitu fulani hakina budi kutendeka, na inatokana na maombi ya kujitolea, inatokana na maombi ya kujitoa. Haleluya! Maombi ya madhabahuni, kulia vya kutosha mpaka inafikia kujua, ujue kabisa wewe ni mwenye dhambi kabisa. Ni rehema za Mungu tu ndio zikuchomoe. Nje hapo hakuna njia utatoka. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo?
Mungu hakuokoi kimya kimya usijue vile umepotea. Lazima akufikishe mahali uone kupotea maana yake ni nini na kuokolewa maana yake ni nini. Kama tu atakuvusha hivi hata hujui, hata utamsifu kwa kitu gani. Kwa hiyo neema ya Mungu huja kwanza, kipawa cha kuokoa. Hiyo haitokani na mwanadamu, haitokani na matendo yetu. Hicho ni kipawa cha Mungu. Kwa kukubali tu ujumbe wake, kwa kuanzia umeokoka kwa imani, kwa njia ya neema. Umeokoka kwa neema kwa njia ya imani. Wana wa Israeli walipofuata tu Musa ule ujumbe, walikuwa wameokolewa. Lakini Mungu akataka wafikishe mahali wajue kuokolewa manake nini. Akazuia bahari njiani, alafu akatuma Farao, alafu awafuate ili waone kumbe hawana njia ya kupona. Amen, hallelujah. Mungu anakuita kwa ujumbe kwa mara ya kwanza, kwa kushawishiwa na injili ya mtindo wa kale mpaka unafanya maamuzi. Lakini hiyo ni uvuvio uliokushika mpaka unafanya maamuzi. Lakini abidi udumu kwenye huo wokovu mpaka Mungu akufikishe mahali ambapo ujue kabisa wewe ni mwenye dhambi. Amina. Unafika mahali ambapo huna namna ya kutoka kwenye hali iliyomo. Umeona ukweli, umeona unavyopaswa uwe, lakini kujitoa kwenye hali iliyomo huna namna. Unakuta mchoyo hata hutaki, na wivu hata hutaki, una tamaa za mwili hata kama hutaki. Hiyo kitu imekushika, ni asili yako uliyozaliwa nayo, huna namna ya kujichomoa. Ukisoma neno unapaswa na upendo, unajaribu kuwa na upendo, unajitahidi, oh Bwana akubariki, lakini bado hiyo ni ya kusoma, hiyo ni ya kuhubiriwa tu, bado hujaizaa wewe mwenyewe. Yabidi wewe inazaliwa kule ndani. Unasoma wapende hata adui, unalazimika tu kuwapenda. Amesema omba ukijitahidi paka ufaulu, paka ufaulu. Unajua kabisa sigara si jambo zuri, lakini naacha, lakini bado ile roho ya sigara imekukamata. Unajaribu kuiondokea, lakini kiu. Nimeshinda siku nzima, alafu dakika chache tu hizi nikosee, lakini naendelea kukuumiza mpaka unaenda kununua angalau vute kipisi. Sasa bado sijafaulu, lakini unajitahidi mpaka siku moja hiyo roho ya sigara ikatike yenyewe, ife kabisa. Lakini uliokolewa pale tulipoona ujumbe, lakini bado adui amekukamata. Wala adui haondoki kwa ubatizo wa maji. Huwezi kumuosha adui kwa ubatizo wa maji. Bado yule nyoka wa kale amekushikilia, lazima afe. Na kabla hajafa lazima ugue, na lazima afe na aoze kabisa huyo asili ya kwanza, huyo nyoka, alafu ndo uzaliwe mara ya pili umpate Yesu Kristo. Kitu fulani kitendeke, utu wa Yesu uingie moyoni mwako, afu wenyewe moja kwa moja una fadhili, una upendo, una amani, unampenda Mungu, unapenda ibada, wala hakuna shemasi kukulazimisha kwenda ibadani. Mbona dada hatukuoni ibadani siku hizi? Unajua sababu zinakuwa nyingi. Unajua wageni, sio tulikuwa na wagonjwa, sio tulikuwa na nini. Yote haya ni kujitetea. Lakini ikija yenyewe, hata una wageni na wagonjwa, unaambia nitawakuta nyumbani, naenda ibadani. Yenyewe inajuaga kuabudu, yenyewe inajuaga kupenda watu, afu inapenda kila mtu, hainaga uadui na mtu yeyote. Si jirani ni mchawi, si jirani ni amefanya nini, haiujuagi hivyo. Si kuna uchawi, hakuna uchawi, yenyewe inaishi tu maisha, wala haiishi kwa hofu, wala haina maombi ya hofu hofu. Watoto tumevamiwa, nimeona mkono wa mtu, hebu amkeni tuombe. Hayo ni maombi ya hofu. Lakini ukiipata yenyewe huwa haiogopi chochote, haiogopagi kifo. Hata walichukua mawe wakamsagia Stefano mawe na meno, wakaanza kumtupia, haogopi. Nini? Uzima milele, haogopagi chochote. Yeye aliendelea kuomba na kutazama juu mbinguni, akakaza macho yake mbinguni, ono likatokea, asana ona Mungu na Yesu mkono wa kuume. Haleluya. Asa Baba wasamehe, hawajui walitendalo.
Kisha akakata roho. Tunahitaji hiyo ndugu, ambayo haiogopi chochote duniani. Hakuna nguvu ya dunia, hakuna mamlaka ya dunia, hakuna vitisho vya dunia viwezavyo kukomesha. Ukishaipata hiyo, inawaka moto moyoni. Haiogopagi mtu, yenyewe ni jasiri. Mbele za mauti inapitaga, mbele za dhoruba yote inapita. Haijali kuna majaribu, sio kuna kitu gani, inamjua Mungu peke yake. Hata Mungu akizuia huwa inampenya. Hata Mungu akizuia hivi inapitaga. Ukishaipata hiyo, waga haijui chochote zaidi ya ushindi. Yenyewe inashindaga tu. Mungu ametupa imani ya kushinda vitu vyote. Mpate yule mwanamke Msirofoinike, kuna kitu kwa kimeshaingia moyoni. Ilikuwa ni imani halisi, ilipenya kwenye moyo wa mwanamke wa kimataifa Msirofoinike. Hakujali dini yake, hakujali mhubiri wake, hakujali ndoa yake. Wakamwambia ndoa itavunjika. Asa sio neno. Kuna kitu nina njaa nacho, ni mwanangu apone. Kuna kitu na njaa nacho, nafsi yako ipone. Mtoto leo ni nafsi yako. Na umesikia Yesu yuko nje ya mipaka ya dini yako. Yesu yuko kwenye ujumbe wa William Marrion Branham. Na wewe ni Mkatoliki, na wewe ni Mpentekoste. Yuko nje ya mipaka ya dini yako. Huna budi kupokea imani inayovuka mipaka ya dini. Imani haiangaliagi viambaza vya dini, wala vya ukoo, wala vya kabila, wala vya watu mafahari na watu duni. Yenyewe inajuaga jambo moja, ni kushinda tu, kufanikiwa kile inacholenga. Huyo mama akaenda moyo umewaka moto, imani iliyoshikilia kabisa, akaenda kavuka mipaka ya mkoa wake, akaingia kwa Wayahudi, akaungana kina mama Kiyahudi na kanisa geni, na kuitikia kugeni, na amina ngeni, na haleluya ngeni. Oh, haleluya! Jina la Bwana barikiwe sana. Hivi ndivyo umekuja kwenye ujumbe. Umekuja kwenye ujumbe katikati ya watu wageni, lugha ngeni, shangilia ngeni, salamu ngeni. Akaingia humo akasema tunaenda, kuna kitu kinawaka moto. Kikiwaka moto huwa kiko tayari kugharamia gharama yoyote. Kama gharama ni haleluya, yeye kwake hata haoni ni gharama hizo, haleluya atazipiga, kwa sababu ndani kuna kitu kimewaka moto. Mpaka akafika kwenye kusanyiko akajiunga na kina mama wenzake wa Kiyahudi. Yeye ni wa mataifa, haoni hata aina ya lesi, aina ya rangi alionayo havihusiani. Kuna wazungu, kuna Mwafrika, kuna Waarabu, kuna Wayahudi, siku na nini, haionagi hivyo. Yenyewe inajuaga kushinda tu. Na Biblia inasema imani na misuli, imani na manyoya kifuani, imani ni ufunguo, imani na mkono, inaingiaga inafungua makufuri yote. Haleluya! Inamfungia shetani kuzimu, inafungulia mbingu. Imani ndio ushindi wetu. Imani, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kapenya pale, kaanza kutafuta uso wa Yesu, aonane naye ana kwa ana. Ujumbe wa saa ukutane nao ana kwa ana. Nguzo ya moto ukutane nayo ana kwa ana. Uwepo wa Mungu ukutane nao ana kwa ana. Nguvu iliyomwendesha Branham, nguvu iliyohubiri ujumbe ukutane nayo ana kwa ana. Amen. Haleluya. Ni wakati unatafuta uso wa Bwana, ni wakati unahudhuria ibada hadi ibada, mkutano hadi mkutano, mpaka ufesiane naye, ukontakti naye, ukutane naye. Mara kampata Yesu ambaye amemhangaikia tangu kule kwake mpaka hatimaye kamuona. Imani kamuona, ikasema, oh, Yesu mwana wa nani? Mwana wa Daudi, nirehemu, mwanangu mgonjwa. Yesu akakinga, chakula cha watoto siwapi mbwa. Hiyo imani haijali upinzani wote. Hata ni Mungu amekinga haionagi. Akasema, na bwana wangu, na bwana wangu, hata mbwa huokota makombo yangu kayo chini ya meza bwana wake. Nahitaji imani asubuhi ya leo, mtu fulani ashikilie kwenye ujumbe huu. Haijalishi anapitia hali gani, Sasa moyo wangu umewaka, moyo wangu uko tayari kwa lolote. Unapofikia hapo utazaliwa mara ya pili. Unapofikia hapo ni wakati kitu fulani kimekushika na umeshikilia kitu fulani. Ndani ya ujumbe kuna kitu fulani. Wengi wa ndugu hamjapokea hicho kitu, wengi wa dada hamjakiona hicho kitu. Ni mpaka utakapokutana nacho. Kuna kitu kiko ndani ya ujumbe, kiko hai. Ni zaidi ya vitabu, ni zaidi ya kusikiza kanda, ni uhai wenyewe ulionena kuhusu kanda, ulionena kuhusu Biblia, uhai wenyewe ukutane nao, alafu uingie ndani yako, ukuumbie utu mpya wa Yesu Kristo. Utaona vitu tofauti vile ulizoea, utatenda matendo tofauti vile ulizoea. Ustaarabu wote na ufahari wako wote itaondoa, itakuingiza kwenye hali fulani ambayo ni kama kichaa, ni kama umechanganyikiwa. Namna ile wanaoita uzushi, ndivyo tunavyomwabudu Mungu wa baba zetu, alisema Paulo. Njia ile inayoitwa uzushi, walikuwa wanasema hawa ni wenda wazimu. Wewe dini ya kukuita mwenda wazimu ni jambo la kawaida. Utasani dini ya kistaarabu, unakaa na miguu minne kanisani, unasema nisije nikaharibu utaratibu wangu na cheo changu. Lakini pata hiyo, utaona inavyogeuza mambo. Paulo alikuwa msomi. Hakuna mtu alikuwa msomi wa theolojia kama Paulo. Alikuwa anaandaliwa kuwa mtu mkubwa sana katika Torati. Alifundishwa na mwalimu bora wa Israeli anaitwa Gamalieli. Alilelewa chini ya miguu ya Gamalieli, mwenye kuheshimika na watu wote kwa theolojia aliyokuwa nayo. Hata anapewa barua akaweze kuwakomesha wale wanaoenda kinyume na dini yake. Na akasema, mimi ni Farisayo wa Mafarisayo. Kwa upande wa Wayahudi wanaokolewa mimi ni Benjamin. Makabila 12 yale mimi nimo. Kwa swala ya kutimiza tohara nalitahiriwa siku ya 8. Paulo ameeleza. Sasa nalitahiriwa siku ya 8. Kwa habari ya kushika torati, anasema nilikuwa sina hatia. Kama torati kuna peka mbinguni nilikuwa naenda. Lakini baada ya kukutana na hiki kitu kilibadilisha historia ya maisha yake. Kilimzaa mara ya pili. Kilibadilisha mwelekeo wake. Akaja akakuta kila alichokuwa anapigania ni sifuri. Mpaka kaita ile dini ya Kiyahudi nikaona ni mavi. Wewe mtu anaona mavi dini aliyokuwa anapigania maisha yake yote. Hata hakuita jina zuri, aliona kilemba haina marembo yoyote. Ilibidi aiseme rangi yake. Asa kile nilichopigania nikakuta ni mavi. Yaani alikuwa anapigania mavi. Akasema baada ya kumjua Kristo, asa nawajulisha injili nilionayo sio ya namna ya kibinadamu, kwamba sikufundishwa na Gamaliel, bali injili nilionayo ni ya Yesu, ni ufunuo wa Yesu Kristo. Na kuzaliwa mara ya pili ni kufunuliwa Yesu Kristo. Ni kitu fulani, ili neno linafunuka ndani yako, neno linakuwa hai ndani yako. Unatoka kuwa Mkristo wa maneno matupu, unakuwa Mkristo wa matendo ya Roho Mtakatifu. Mkristo aliyejaa nguvu, Mkristo aliyejaa maombi, Mkristo aliyejaa wema, fadhili, utu wema. Haleluya! Upendo halisi wa kiungu unatawala moyoni mwako. Hupambani na mtu, ila unawaombea watu wamuone Mungu. Nahitaji hiyo kupata wandugu wa dada. Haleluya! Wakati mmoja nilionyeshwa, ni ndoto tu, Mungu akanionyesha kukiwa na watu watano ibadani, nguvu halisi ya Mungu imewaingia, ibada yote itachangamka. Na nikaona ni ndoto, lakini nikaletewa kanisa na watu watano walikuwemo miongoni. Nguvu ikashuka, watu wengi wakaweseka. Akasema wengine huwa wanaota ile joto ya yule mmoja. Sasa ikimshikia mmoja hapa inaweza kuwashika watu wengi, lakini kumbe inamshughulikia mtu mmoja. Sasa hao wengine wanapokugundua kwamba walikuwa wameshikwa tu na hali ile, wakirudi nyumbani wanakuta wako vile vile. Lakini huyu imebadilisha. Mungu natusaidie sana. Paulo ilimbadilisha kutoka msomi na mwenye lugha fasaha na hekima ya kibinadamu mpaka akawa ni mtu mpole Anayewaendea watu huku akihofu asikosee, na akiongea kwa makini sana, asijue jambo lolote ila nguvu ya Mungu na kwamba Yesu amefufuka. Basi. Sasa sikuwajia kwa maneno ya ufasaha na hekima ya kibinadamu, kwamba imani yenu ijengwe juu ya hekima. Sikuwajia hivyo. Nalikuja kwa hofu na kwa kutetemeka, nisijue neno lolote ila kwamba Kristo amefufuka, na nikawajia na nguvu na madhihirisho na dalili za Roho Mtakatifu. Ndio vitu nilikuja navyo. Hata siku moja akasema, kama mimi sio mtume kwa wengine, kwenu ninyi mimi ni mtume. Asa maana sijapungukiwa na chochote ambacho mitume waliotembea naye wanacho, na mimi niko na kile kile. Kama Branham wetu anavyosema, sijapungukiwa na chochote Paulo alikuwa nacho. Kama Paulo wakiingia, na wakwangu wataingia. Nguzo ya moto ile iliyomtokea Paulo imemtokea Branham. Mungu yule yule alikuwa anafufua watu kwa Paulo, amefufua kwa Branham. Na sisi tuna haki ya kusema kama Kristo halisi, seme sisi, haleluya, tuko na Mungu yule yule kanisa la kwanza alikuwa naye. Kama wataingia wa kanisa la kwanza waliozinduliwa siku ya Pentekoste, kama wataingia mbinguni, na sisi tunaingia. Maana tuna tukio lile lile, nguvu ile ile, haleluya, tabia ile ile. Petro alijueje Kornelio amejazwa? Anasema, nani aweze kuzuia hawa wasibatizwe? Maana walimempokea vile vile kama sisi tulivyompokea. Maana aliona mambo wanaweweseka, wananena wasichokijua, lakini Petro akawa anasikia wanaongea Kiyahudi. Sasa, mbona imetendeka kama na sisi ilivyotendeka pale? Nasema sasa, kwanza yeye mwenyewe alikuwa haamini wa mataifa wanaweza kupata wokovu. Alivyoona hivyo, sasa kama Mungu amewakubali, mimi ni nani? Basi hawa jamaa wabatizwe. Siku hiyo hakusema watahiriwe, wabatizwe. Nani aweze kuzuia maji sasa hawa wasibatizwe? Mimi nilikuwa nawaza, Paulo alikuwa nawaza, nilikuwa nawaza hata wasingebatizwa, maana wao hawapati wokovu. Sasa Mungu ameshawapa kipawa cha vile vile kama alivyotupatia. Nani anaweza kuzuia hawa wasibatizwe? Biblia inasema akawaamuru kwamba lazima sasa mmeshajazwa, lazima mpitie process, mpitie utaratibu. Tubuni mbatizwe. Sasa leo sema tubuni mbatizwe mkajazwe, mmeshajazwa tayari. Kwa leo vilivyobakia ni kutubu na kubatizwa. Kujazwa tayari. Na Mungu alipindua gari yake ili kumfundisha mtume wake kwamba hao watu ni watu wangu, ninawajaza tu kama ninavyowajaza na nyie. Jina la Bwana barikiwe sana. Na Petro siku ya Pentekoste alipouliza swali, tutendeje ndugu zetu? Akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ahadi hii ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ni yenu na watoto wenu, yani vizazi na vizazi, na wote walio mbali hata Sumbawanga, na yeyote atakayeitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Utaratibu ndio huo. Leo unaibadilishaje hiyo? Ahadi ni kwa ajili ya wale waliopata tukio siku ile, waliokuwa kwenye tukio namaanisha, na ahadi ni kwa vizazi vyao na kwa wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Je, tumeitwa? Kama tumeitwa, ahadi ni hiyo. Kwa leo ukiniambia hivi hivi ndugu, nitakwambia hapana. Na Bwana anasema Petro alipokuwa pale kwenye kusanyiko, siku Yesu ameshanyakuliwa baada ya siku 40 na amewaahidi Roho Mtakatifu. Sasa siku zingepita chache, sasa au tumemwelewa vibaya. Nimeona upepo ukipita ukapiga sikio langu, itakuwa ni wenyewe. Sasa subiri, yenyewe ikija sio ya kukisia. Nilikuwa naomba pastor, nilikuwa naomba upepo kapita kapuliza na nywele zangu. Sawa, subiri, yenyewe itakuja.
Niliombea na mgonjwa akapona. Sawa, wewe ni mwaminio. Hata mitume waliombea wagonjwa hata kabla ya Pentekoste waliombea wagonjwa wakapona. Hiyo haina shida. Ni wakati pasta anahubiri nilifunuliwa kitu fulani. Hata Petro alifunuliwa siku ile Yesu anauliza swali, mwamnena mwana wa Adamu kuwa nani? Lakini bado mbele alimkana. Tunataka tukio la kuzaliwa, si vionjonjo hivi vya njiani vya kuamini. Kuamini ni sawa, unatakiwa uanze na kuamini. Na ukiamini kiusahihi kabisa unasema mmeanza kuzaliwa. Lakini mchakato bado hauja. Maji yakitoka, mwanamke anajifungua, maji yakipasuka, anasema chupi imepasuka, huwa mtoto amezaliwa. Ni mchakato. Hiyo tuweze kusema sasa yuko tayari kujifungua muda wote. Mkimbizeni reba. Mkimbizeni pesi, mkimbizeni. Mkimbizeni, yani inakuwa ni jambo la haraka. Sija ya mambo yakatuharibikia njiani, mkimbizeni. Ni wakati umepata nguvu ya umeamini kwa kumaanisha. Hadi na mtu yeyote anapoamini, huwa mnaona huwa mambo ni yani mambo moto moto, Mungu yuko karibu. Kila kitu tofauti na imani hiyo ni dhambi. Ni muda ambapo ujasiri umekuja, yuko na washawasha nyingi sana. Muamini mchanga. Amen. Endelea hivyo, endelea, usiachie. Usiachie mapigo mengine ya nje yaendelee, yataua mtoto tumboni kabla hajazaliwa. Zuia kabisa kitu chochote kisiguse hapo. Linda kabisa kile ulichoamini. Linda sana, linda sana. Endelea kuchochea, endelea kuamini, ongeza neno juu ya neno, neno juu ya neno mpaka ufikie kutakaswa. Amina. Mahali ambapo sasa damu na mtoto vyaweza kuwa vinatoka damu, alafu mwisho uhai unamwagikia ndani. Unasikia ngengenge ngengenge, ni mtoto amezaliwa duniani. Tunahitaji ngengenge duniani, kwenye ulimwengu wa roho. Hizo ngengenge ndio utaona ndugu anapapakatika kama kuku amekatwa kichwa. Utaona dada huyu anasema haleluya, haleluya. Kuna kitu mara sio avunje viti, sio ni hiyo, ni uhai unaingia. Usiizuie ewe mhubiri, usiizuie hiyo. Ndio njia iliyoandaliwa na Mungu ya watu kuzaliwa mara ya pili. Ndio kitu ambacho Rumi haikupenda, kwamba dini ya vurugu hii wakaitengenezea utaratibu. Ndio dhehebu la kwanza. Dhehebu ni utaratibu ulioingilia wa kibinadamu ulioingiliana na mambo ya Mungu, wakachotarisha. Wanachukua utaratibu wanaujenga kwenye mambo ya Mungu, kinatokea kidhehebu. Wakawa wameua mfumo wa Mungu kuzaa watoto wake kanisani. Wakawa hawataki hizo haleluya, hawataki hizo kama fujo fujo. Lakini na Bwana anatuambia kuzaliwa kokote ni mchafuko, ni fujo fujo, ni ghasia ghasia fulani, lakini zinaleta uhai. Hata sio jambo la kujichochea, ni jambo linalokuja lenyewe. Sasa nataka muwe na tahadhari. Kuna njia mbili ambazo unaweza kuchukua na ukawa umepotoka. Njia ya kwanza unasema hivyo vyote vya nini? Swala sikuamini. Na kuna moja ya nini? Ya nukuu ambayo watu wengi huwa wanashikilia. Sasa unajua moja ya siri kwenye ujumbe ni kuzaliwa bila mshtuko. Afa anashikilia hiyo. Kwa hakuna vya kushtuka, hakuna unalialia nini? Yesu alishasema usilielie. Nena. Tuko saa ya kunena. Sasa mtu anayesema nena, uzinzi unamshinda. Hali mbaya zimemshika za dunia. Yeye kwenye mitandao tu anaangalia picha chafu muda wote. Na anasema ni muda wa kunena. Ameshika upande mmoja. Na Bwana anasema mkishikilia hiyo mtakuwa washupavu, wakame, wasiojali, wagumu, baridi. Kanisa unafika ibada imepoa. Watu wanasinzia kanisani. Hali ni mbaya ya kiroho. Ni ile ya kistaarabu kwamba tushaamini ujumbe wa Branham. Ni muda wa kunena ndugu. Unajua sisi ni bibi harusi. Tulishachaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Hata ungefanya nini unaenda mbinguni. Hata nikoa mara mbili mara tatu nitaenda mbinguni. Kwa sababu Mungu alishanichagua. Usijipumbaze. Usijipumbaze. Kwanza ukiwa na roho hiyo moja kwa moja inaonyesha, inatia mashaka, sijui kama umo.
Maana mtoto wa Mungu yeye huwa na jambo moja tu, ni kuwa sawa mbele za Mungu. Nia ya Mkristo wa kweli si kutenda dhambi alafu akatengeneze. Huwa ni kutotenda dhambi kabisa. Na hata akijikuta amekosea anaumia, hata raha hana. Lakini anayepanga na mipango kwamba hata nikifanya hivi, hata Ibrahimu si unaona alifanyaga hivi akatubu, na anapanga na mipango ya kutenda dhambi afu kwamba yeye ni amechaguliwa kabla kwa we sahau. Kwanza inatia mashaka, sijui kama umo, kwa sababu shauku yako hata sio nzuri. Upande wa pili ni ule unaosikia washa washa ushangilie, wanaingia kwenye mihemko kidogo tu kwamba ni Roho Mtakatifu, afu maisha yanakataa. Wanakimbia marefu ya kanisa, wanarukaruka, wanafanya nini nini, hiyo ya kujichochea. Sio, mimi sizungumzii hiyo. Mimi nazungumzia genuine, halisi, ile ambayo unampenda Mungu na moyoni kuna kitu kinamlilia Mungu, hata unaona hujatosha na unajaribu ufanye vizuri, unakuta unakwama, na nia yako ni kumpenda Mungu, na mara zote unajiona wewe ni mkosefu kuliko wengine. Hiyo ndio iko kwenye line. Ukipiga magoti unasema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, naomba uniponye, sijawahi hata kufaulu, lakini nakupenda. Hivyo hiyo ndio iko kwenye line. Yenyewe inampendaga Mungu, huwa inakuwa na mapenzi na Mungu, afu inawapenda wandugu, afu inawapenda wadada. Yenye ukitaka kuijua iko hivyo. Nature yake kuu ni upendo. Yenyewe imetawaliwa na upendo. Hiyo nguvu inapendaga hadi kiasi cha kulilia ulimwengu, inalilia hata wenye dhambi, inawahurumia watu. Unaona iko ndani yako, inamhurumia ndugu fulani, inamhurumia dada fulani. Dada ndugu akitenda dhambi, unasikia machozi kwako, na wewe hujatenda, lakini unalia kwa ajili yake. Ukiwa na hiyo, Mungu akubariki. Hiyo. Wakati mwingine unaweza kusimama hivi, unaona watoto wa Mungu wanatoka kwenye viti, wanatoka. Kitu fulani kinasema maskini wana wa Mungu wao, ona waliko, afu unasikia machozi. Hiyo huwa ni Roho Mtakatifu. Yenyewe inahurumiaga watoto. Unaona alipanda juu ya kilima akatazama Yerusalemu. Biblia inasema akalia, akasema Yerusalemu. Biblia ikisema akalia, alilia. Haisemaki vya ovyo. Kama hakulia hii isingesema alilia. Biblia inasema Yesu alilia, aliulilia mji, akalilia Wayahudi, akasema Yerusalemu, Yerusalemu, right, ungejua saa ya kujiliwa kwako, lakini mambo haya yamefichwa kwako. Mara ngapi Mungu amekitaka kukumbatia kama kuku anavyokumbatia vifaranga, lakini hukujua siku ya kujiliwa kwako. Siku zinakuja, adui atakuzingira, atakusuru, atakuua wewe na watoto wako, asikuachie jiwe juu ya jiwe. Yesu analia machozi. Yenyewe ikikujia inaliaga ulimwengu. Kwa hiyo ndio nayesema habari zake. Inajaga upendo, inajaa mapenzi na Mungu. Ngoja nisome. Usifikiri naisema tu. Ngoja nisome hapa. Kama Mungu atanijalia nifikie hapo. Bwana na wabariki. Mnampenda? Amen. Oh, jina la Bwana bariki sana. Mungu anisaidie nione mara moja. Kabisa. Hii ni nzuri sana. Oh Yesu. Mungu nanijalie nifikie kitu fulani leo ambacho nimetamani muda wote nikifikie. Niwieni radhi wapenzi, niwieni radhi kitu fulani. Hapa. Nazaliweje na kumpokea Roho Mtakatifu? Naona hivi naambatanaga. Lazima nabasema kuzaliwa na kupokea Roho Mtakatifu. Wana soma popote utakuta naambatanisha. Kwa sababu kuzaliwa kunatokana na kujazwa. Umeelewa? Kinachokuzaa mara ya pili ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu inapoingia Roho Mtakatifu ndio inazaa mtoto mle ndani. Na haijaja ukiwa mkame. Inakujaga wakati umetubu vya kutosha, umelia vya kutosha, umeugua rohoni, hata huna chochote cha kuzungumza zaidi ya nafsi yako tu imeambatana na yeye, na unajiona tu neema ya Mungu ndio iko kote, bila yeye huna kwa kwenda, na umejaa mapenzi na yeye, ndipo inatokeaga. Amina, mnampenda?
Kabla sijaisoma hiyo, nataka tu kitu fulani hapa. Mungu nanijalie sana. Muipate vizuri wapenzi, muipate tu mpaka mseme hapa ndugu Helatano tumeiona. Hapa tumeiona. Nami nataka mpaka mseme tumeiona kabisa hiyo. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Mnaamini kanisa la kwanza lilizaliwa mara pili? Niwaonyeshe lilivyozaliwa. Wakina Petro walivyozaliwa, wakina Mariamu walivyozaliwa. Wangapi wanataka kujua leo? Si mnamwamini Nabii Branham? Okay. Shida ya manabii wote, kama hujajua nataka nikujulishe. Wanaongeaga kitu kama wanajipinga wenyewe, kumbe hawajipingi. Ni wewe umewaelewa vibaya. Anasema usichonge sanamu ya mfano wa kitu cha mbinguni wala cha duniani, usivisujudu wala usivitumikie. Siku 10 zinapita, anachonga yeye mwenyewe sanamu ya mesarafi, anaweka hekaluni. Na hiyo je? Mmenipata? Nabii anaruhusu wanachonga sanamu ya Yesu Kristo ya msalaba, wanaweka kanisani. Sasa wenye dhambi watakuwa wanapiga magoti chini ya sanamu hii na muiwekee taa juu ili inachungulia watu wanapotubu. Wandugu wanasema Ukatoliki, nabii anasema sio Ukatoliki, ni uungu. Ni uungu. Sasa uungu kwenye mti, na mimbara zenu ziwe za mti. Tunaweka neno kwenye mti na neno liwekwa kwenye mti. Nabii ndiye amesema hayo, na ina maana fulani ya kiungu. Kwa hiyo usipomchukua kwa neno lake unashindwa kuelewa anazungumza nini. Hapo sema usichonge sanamu, usichonge, ni neno lake. Anakuja anasema weka sarafi, chonga, chonga, kwa maana yeye ndiye amesema. Amesema usijifanyie, maana usijibunie, usitunge wewe, ila Mungu ndiye akileta, hata kama ni sanamu, ni neno lake. Usitunge mafundisho, usitunge mahubiri, usitunge ufunuo. Acha Mungu auseme, na wewe ndio ukisema Mungu anaunga mkono. Ukijifanyia mwenyewe, hiyo ni sanamu na ni dhambi. Bwana atujalie sana. Kwa manabii wa kama wanaongea kitu kama wanajipinga, lakini hawajipingi. Huwa wanajua. Na Mungu anaruhusu waweke hivyo kumchenga shetani. Amen. Ndio natangulia kusema hivi ili ugundue kwamba nataka kusema nini. Ukisoma kama nilivyokuambia mwanzo, ukisoma utaona kuzaliwa mara ya pili na basi ni kingine, kujazwa ni kitu kingine. Na sasa anashangaa mtu anayesema kujazwa ni kuzaliwa na kuzaliwa si ni nini? Sasa kuzaliwa ni kuzaliwa na kujazwa ni kujazwa. Alafu mbele anaendelea, anasema kuzaliwa kunaambatana mambo matatu. Akaanza kuyaeleza: maji, damu, uhai. Amen. Kuhesabiwa haki, kutakaswa, kujazwa, afu ni kuzaliwa. Na hapo unaipeleka wapi? Bwana anatujalie sana. Amen. Mahali fulani mhubiri alihubiri kuzaliwa ni kuamini tu, wakamswali. Na yale mambo matatu pastor tunayaweka wapi? Maana yabidi kuzaliwa kuambatana mambo. Na basi sema kama kuzaliwa kwa kimwili kulivyo ndivyo na kiroho. Kama ni kuamini tu, hapo hapo tayari umeshahesabiwa haki, umeshatakaswa, umeshajazwa. Tayari hapo una maji na damu na uhai. Kuamini. Unaona inaweza kutatanisha, utakwama. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unapaswa uiendee mpaka iungane, iumane mapengo yote. Zamani hizo Mungu alimwambia Haruni atengeneze chombo kinaitwa naivera na kina mawe ya Urim na Thummim. Kilikuwa kifuani kwa Haruni kuhani mkuu. Amen. Nacho kilikuwa ni cha kupima unabii wa kweli na wa uongo, kupima kitu cha kweli cha Mungu na cha uongo, na cha uongo cha shetani. Kwa ilikuwa ukipata ndoto au ukipata unabii ili wauamini, nenda kwa kuhani, kanene mbele za hicho chombo alichovaa kifuani. Afu mawe yakizunguka 11, moja likagoma, haileti nuru ya mwanga upinde wa mvua. Unabii huo wa uongo, hata kama mawe 11 yamezunguka na jiwe moja limekataa, Huo unabii ni wa uongo. Kama ni wa ukweli, mawe yote 12 yatazunguka afu yanatengeneza upinde wa mvua. Unabii ni wa kweli. Kwa hiyo mahubiri yabidi yawe, kama nafundisha jambo lolote, liambatane na Biblia nzima, toka mwanzo mpaka Ufunuo, sivyo tu hadi maumbile, mifano na vivuli viumbane. Hiyo na basi sema hiyo ndio Biblia yangu ya kwanza. Maumbile na vyote vinaunga mkono ujumbe. Amina. Na historia na mazingira na kila kitu unaona vinaambatana na ujumbe. Ndio maana huu ujumbe ni perfect sana. Chukua chochote ingiza, kinashuhudia ujumbe. Hata uchukue kuchomoza kwa jua na kuchwa kwa jua, kunashuhudia ujumbe. Amen. Uchukue kupukutika kwa majani na kuchipuka kwa majani, kunashuhudia ujumbe. Chochote kile ungekichukua utaona kinaelezea ujumbe, ndivyo ulivyo. Na kuzaliwa mara pili inabidi tupate jibu linalounganisha Biblia nzima. Amina. Hebu nije tu. Nabii ndiye amejibu hapa swali vizuri kabisa kwenye ujumbe wa kwa nini ilibidi iwe ni mchungaji wa kondoo. Chukueni hiyo. Kwa nini ilibidi iwe ni mchungaji wa kondoo? Aya ya 233 ndipo nabii anatupa jibu linalojumulisha maandiko yote kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Anasema, sasa ninajua misamiati ya kuzaliwa mara ya pili. Sasa ninajua. Sasa ninajua misamiati ya kuzaliwa mara ya pili ni kitu gani. Bali hebu na tuangalie tu ni kitu gani kilichotukia katika Biblia wakati walipozaliwa mara ya pili. Petro alikuwa ni mwaminio, mitume walikuwa ni waaminio, bali hawakuzaliwa mara ya pili mpaka baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia kwenye Pentekoste. Hii hapa. Kuhusu waaminio, walikuwa waamini. Dunia ingeisha pale, walikuwa wanaenda mbinguni. Lakini unyakuo ungekuja, wasingenyakuliwa. Hapa mnanipata? Kumwamini Bwana Yesu kwa kuamini, kwa kuamini Mungu anakupa kipawa cha bure cha wokovu. Lakini ukifa hali hiyo, hujapata kuzaliwa mara ya pili, hutanyakuliwa. Utakuja ufufuke ufufuo wa pili. Kinachokupa nguvu ya kunyakuliwa ni Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nguvu, ndio inaitwaga mabawa. Tutaota mabawa, mabawa ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya kukunyenyua, kukubadilisha hali hii, kukutoa hali hii, kupeleka hali nyingine ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Usiseme tu kuamini peke yake. Ukishia hapo bado. Twende mbele. Na Biblia sasa najua msamiati wa kuzaliwa mara ya pili ni kitu gani. Bali hebu na tuangalie ni kitu gani kilichotukia katika Biblia wakati walipozaliwa mara ya pili. Petro alikuwa ni mwaminio, mitume walikuwa waaminio, bali hawakuzaliwa mara ya pili mpaka baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia kwenye Pentekoste. Unasema na jingine ninalo. Na jingine ninalo nawaletea. Jibu kabisa. Leo nimesema hebu nifikie kabisa kwenye lengo langu kabisa. Mungu anisaidie. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Kwenye ujumbe wa ushuhuda wa shahidi wa kweli. Na basi hujawa shahidi wa ufufuo wa Yesu mpaka una Roho Mtakatifu. Mtakuwa mashahidi wangu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utakuwa shahidi wa uongo kama huna Roho Mtakatifu kushuhudia Yesu alikufa. Hakuna weze kusema Yesu ni Kristo au ni Bwana mpaka kwa Roho Mtakatifu. Ukisema wewe mwenyewe hujazaliwa, unashuhudia watu walivyokuambia, unashuhudia vile Branham amesema, unashuhudia vile mama amekwambia, unashuhudia vile Helatano amekuhubiri. Lakini wewe mwenyewe tukio lenyewe wewe sio shahidi. Wewe ni wa kuambiwa, hukuwepo kwenye tukio. Lakini ukitaka uwe kwenye tukio, pata tukio lile wenzako walilipata siku ya Pentekoste. Ukilipata wewe ni shahidi wa ufufuo. Unaelewa kwa sababu Yesu aliyekufa akafufuka yuko moyoni mwako. Unaongea, ni yeye anaongea ndani. Ni yeye amechukua mamlaka ndani yako. Unaweza kusema Yesu yu hai kwa kuwa yuko ndani yako. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Ni nzuri, itatuponya. Ushuhuda wa washahidi wa kweli. Ushuhuda wa shahidi wa kweli ni wa mwaka 61 mwezi wa 11 tarehe 6. Sawa? Tarehe 5, sorry, tarehe 5. Aya ya 289 anasema, wewe ni Mkristo unapojazwa, ndipo unakuwa Mkristo. Huku nyuma wewe ni Mkristo kwa uwezekano. Kuwa Mkristo manake wewe una roho wa Kristo, unakuwa Mkristo. Wewe ni Mchaga kwa kupata roho ya Wachaga, na huwezi kuipata isipokuwa umezaliwa na Wachaga. Mwingine yote tukiigiza lugha yao, ukaongea na kwa ufasaha pengine kuliko hata wao, huna damu ya Wachaga. Wewe ni Mgogo kwa kuzaliwa na Mgogo. La, ukaigiza Wagogo haitakufanya wewe ni Mgogo. Ni mpaka uzaliwe na damu ya Mgogo. Na Ukristo ni ukoo. Mnaelewa? Ukristo ni ukoo. Yabidi huo ukoo ukuzae. Ndio maana uzaliwe mara ya pili, uzaliwe kwa Roho. Kwa maji ni kwa neno. Kwa maji na kwa Roho. Unazaliwa kwa neno linapohubiriwa, linakugeuza mpaka ufikie kujazwa. Amina. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa unapoliamini neno sawa sawa, unaweza kumwambia mtu nazaliwa mara ya pili, niko kwenye hicho kiwango. Kwa sababu kwanza inaanza na kulipokea neno kwa usahihi, neno la saa yako. Na huna uwezo wa kulipokea neno kwa usahihi pia isipokuwa una mbegu. Mbegu ya hilo neno. Yaani wewe ni sehemu ya hilo, mmetoka kwenye chanzo kile kile. Alafu Mungu anafuataga watoto wake aliokuwa nao. Roho wa Mungu haendagi kwingine kokote, ni kwa watoto wa Mungu. Na anatumwaga kwa ajili ya watoto wa Mungu. Nilisoma hiyo Jumapili au juma ngapi, nilisema mvua, Mungu alituma mvua, na Baba sasa Mungu anaitumaga mvua duniani sio kuotesha magugu. Anatumaga mvua kuotesha mbegu njema kwa ajili ya faida ya viumbe alivyoviumba duniani, hasa wanadamu. Magugu ndio maana tunapalilia. Magugu yalitokana na dhambi. Zamani hizo dunia ilipoumbwa, Mungu hakuweka magugu. Dunia ilikuwa si ya kupalilia, wala miiba haikuwepo. Soma Biblia uone. Baada ya dhambi magugu na miiba vikaota. Kwa hivyo ni vya adui, ni upotofu. Ndio maana Mungu anafananisha magugu na wale wanaopotoka, wana wa Jehanamu. Lakini mbegu njema ni wana wa ufalme. Na mbegu njema alipanda mwana wa Adamu, na magugu alipanda adui. Tuko pamoja? Amina. Na mvua inaponyesha ni kwa ajili ya ngano, kwa ajili ya mbegu njema. Lakini inaponyesha mvua huwa hairuki, inanyeshaga vyote, hata magugu yanafaidika kupitia ile mvua. Lakini hata hivyo mvua ni kwa ajili ya mbegu njema. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wateule, watoto wa Mungu. Kipindi hiki wa Malaki 4, Mungu ametuma Roho Mtakatifu kwa ajili ya wana wa Malaki 4 peke yao. Ila na wengine watanyeshewa, lakini ndani hawana mbegu ya Malaki 4. Wanaweza katenda hata na miujiza, kafanya hata nini, na kuonyesha neno la saa yao, wanatukana, wanadharau na wanasema mambo mabaya kulihusu, na wanalitesa hilo neno. Likiwa kwenye mwili, wanatesa mwili ambao umepokea hilo neno. Na huku wanadai nao wana Roho Mtakatifu. Unatambua roho wa kweli na roho wa uongo. Mungu natujalie sana. Mtawatambua kwa matunda yao. Sikiliza, wewe ni Mkristo unapojazwa, na hakuna njia nyingine yoyote, hakuna kanuni za imani, hakuna dhehebu unaloweza kujiunga nalo, hakuna sara unayeweza kukalili, yote ni bure. Huna budi kuzaliwa kwa Roho wa Mungu, la sivyo umepotea. Mtu asipozaliwa mara ya pili kamwe hatamuona Mungu. Hiyo ni kweli.
Huna budi kuzaliwa mara ya pili, na kuzaliwa mara ya pili huna budi kujazwa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu. Huyu ni Branham asema. Amesema na kuzaliwa mara ya pili huna budi kujazwa na Roho Mtakatifu. Ndio inakamilisha kuzaliwa mara ya pili. Tuko pamoja? Mwampenda? Amen. Mungu, huna budi kuyafungua maisha yako na kujitupa nje na kuruhusu Mungu ajifanyie mwili ndani yako. Hiyo ni kweli ndugu yangu, dada. Mungu na atusaidie sisi sote kumpokea. Ndilo ombi langu. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya, haleluya. Unasema, hey, pastor, inakueje? Hebu nipe hata hatua kidogo. Wale ambao pengine mlinipata nikaja nikaanza kuwasaidia namna ya kumpata Roho Mtakatifu. Nakumbuka zamani hizo tukiamini ujumbe huu miaka ya 90 hiyo, na nguvu zikishuka na tukipata hayo matukio ya kuzaliwa mara ya pili, yalikuwa dhahiri yawezavyo kuwa. Nikiwa shambani kwangu kule kijijini Makuzani, wandugu walikuwa wanatoka vijiji mbalimbali wananifuata hadi shambani, wanauliza swala la kuzaliwa mara ya pili, wanauliza swala la kujazwa. Nami ningekaa nao, baada ya siku kadhaa wengine walipokea kabisa. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Wengine walipata neema ya ajabu kumpata Roho Mtakatifu. Kuna ndugu mmoja yuko miongoni mwetu, yeye aliamini ujumbe kwa Mungu kumwita kupitia mimi moja kwa moja. Kitu fulani kilinishika. Niko mahali fulani, nguvu zimenishika, nimeweka jumbe na Biblia kwenye story, alafu naimba nazunguka huku machozi yanatoka, nimejazwa isivyo kawaida, sijui hata nifanye nini, nazunguka tu, hata cha kufanya sijui nipige mayowe, sijui nifanyeje, nazunguka tu, nazunguka tu. Mara kwenye niko nje hapo kwenye nyumba yangu, alafu kwa nje, mara kwenye pembe ya kona yangu kwa nje, wanapita vijana wawili wanataka wakatize. Wakati napita hivi, nguvu ikanishika, nikaenda kumshika mmoja, sema unataka Roho Mtakatifu? Kama kichaa, kama mwenda wazimu. Akaanza kutetemeka. Nikasema Roho Mtakatifu ulishajazwa? Akasema hapana. Yeye alikuwa Mpentekoste, anajua kujazwa ni kunena kwa lugha, alikuwa hajawahi kunena kwa lugha. Nikasema waweza kuwa tayari nikuambie taratibu ya kumpokea? Sasa sawa. Huka na wasiwasi. Nikasema utubu na kubatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa usahihi, utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nikamwacha. Nguvu imemshika. Akaondoka, hajui ni nini kimemshika. Usiku huo hakulala. Kesho yake hakushinda vizuri. Anatutafuta jioni. Kuna kitu kimemshika, anataka ubatizo. Tukaenda kumbatiza. Anakuja ibadani, nguvu ikamshukia. Unaona jinsi Mungu anavyofanya. Roho Mtakatifu ni halisi kabisa. Mwaka 2000 kama sio 2000 hapa juzi kwa mgani, nguvu ikashika. Walio wengi walikuwa vijana. Vijana umri kama miaka 10 na au 20 kushuka. Iliwashika wengi sana. Tulikuwa na wakati mzuri tangu 90, tangu 2019 mpaka 2022. Mnafahamu jinsi ambavyo tulikuwa na nyakati nzuri hapo kwa mgani. Mpaka wale majirani wakaniambia, wakasema, hivi mchungaji anaacha watu washikwe na mapepo hata sikemee. Kila siku watu wanaweseka na mapepo, wao hawajui. Kuna siku tumetoka ibadani kama kawaida, watu wengine baadhi wameshatawanyika. Na mkumbuka ni dada James alikuwa ameegemea kwenye ukuta wa mama Neneje pale. Sio mama Neneje, mama nani? Yule bibi pale. Ehe, alikuwa amekaa pale na wengine hapa na pale. Sisi bado ndio tunatoka hapo. Nasikia pale kaa ameanguka, yule chini, yule chini. Hiyo utasema ni nini? Kwamba wanajifanya uwepo sio wa kawaida. Nguvu ikawashika, tukaanza kuwarudisha kanisani. Tukaona imekuwa jioni, nani atawasimamia? Nikapata kazi ya kibarua kama shemasi kuwabeba na kuwapeleka majumbani mwao. Si watoto wa kike wadogo, wa vijana na wakina mama na kadhalika, tulioweza kuwapeleka tuliwapeleka majumbani. Nguvu iliwashika wale watoto kuanzia hiyo jioni, usiku mzima imewashika, asubuhi imeendelea. Hawana mahusiano na dunia hii. Mchana mpaka saa 4 wazazi wao wananipigia simu.
Pastor, hao watoto tufanyeje? Maana hawataki kuacha maombi. Wako kwenye hali ambayo wenyewe wanajua. Wako tu na Bwana. Kumbe binti mmoja alivyokuwa amerudi nyumbani, kabinti kengine kenzake kakawa katoka, dada, na mimi nataka hicho kicho kushika kinishika. Anasema pokea, kakajazwa pale pale. Nako kakashikwa na nguvu ya Mungu. Unaona inavyokuwa? Ni dhahiri namna hiyo. Alafu Roho Mtakatifu ni rahisi namna hiyo, rahisi kabisa. Branham anaongea na watu mezani, wakina Dr. Redhead. Anasema tunaweza kupokea, anasema sasa hivi. Unapokea sasa hivi. Yuko na Wayahudi wa kama wawili watatu, walikuwa wasomi watatu wa theolojia, waliojaza theolojia humu, lakini hawana Yesu moyoni. Asa ni sasa hivi. Wakati anaenda kuongea na nabii akawekea mikono, wakajazwa pale pale. Hata wakavunja meza ya nabii ya kahawa, kioo cha meza kikavunjika. Sasa mtu mzima anavunja meza, nini kimempata? Afu watu wakipiga makelele kanisani, nguvu ikawashukia, huenda wakavunja hata viti, unasema ni pepo. Umethibitishaje ni pepo? Siacha baada ya tukio tuone maisha, kwa sababu maisha ndio atatangaza ni nini kilimtukia. Inakuwaje mtu asikize neno lenye upako ashikwe na pepo? Kama ni pepo litapiga kelele na litatoka. Haliwezi kukaa kwenye hiyo ibada. Lakini kama kuna wema wowote ukakuingia na nguvu na amani ipitayo akili yote ikajaa moyo na ukapiga haleluya, hiyo sio pepo. Pepo haiwezi kusema haleluya. Haleluya maana yake msifu Mungu. Pepo haiwezi kusema hivyo. Pepo litakuwa linaleta ugomvi, kupigana, litakunja ngumi. Pepo litaleta ugomvi, litaanza kumfanya yule mtu vibaya, litaanza kutukana matusi, hiyo ni pepo. Lakini nguvu inamsifu Mungu. Wakasikia matendo makuu ya Mungu yakimtukuza Mungu. Watu wa kila kabila wanasikia watu wa Galilaya wananena wasiokijua, lakini wananena lugha za watu wakimtukuza Mungu. Roho akishakuja atamtukuza Yesu. Na siku zote Roho akija anamtukuza Yesu. Kuna kitu ndani kitakuwa kinamsifia Yesu, kitamuinua Yesu peke yake, na kinampenda Yesu na kinapenda watu wake. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Nilikuwa nikijaribu kuwaongoza watu pale Moshi. Kulikuwa na mzee mmoja mbwana, yeye ilikuwa ndio kazi yake. Watu walikuwa kisha amini, anakaa nao, anaanza kuwafundisha jinsi ya kutubu vizuri na jinsi ya kubatizwa na kumpokea Roho Mtakatifu. Ilikuwa ndio nafasi yake na huduma yake. Hiyo alifaulu. Alikuwa anakaa na hao watu wabatizo ambao wako tayari kubatizwa au wameshabatizwa, wanamhitaji Roho Mtakatifu. Anakaa nao kujaribu kuwaonyesha, kuwafundisha namna ya kupokea Roho Mtakatifu. Tunapaswa tuwe na zoezi hilo, tunapaswa tuwe na tukio hilo, tunapaswa tuwe na utaratibu huo wa watu kupokea nguvu ya Mungu. Hatupaswi kujaza tu watu kanisani, watu wa kawaida na baridi waliojiunga na kanisa. Haitasaidia. Mwisho tutapata kanisa gumu la kidesturi lisilomcha Mungu, lenye ukame na baridi, hawafundishiki, hawaonyeki, huwezi kuwarekebisha, wamejaa uzinzi na kesi za uzinzi zinakuwa nyingi kwa sababu hakuna kitu kilichowabadilisha mle ndani. Ni wanadamu tu walioshikilia dini ya Branham. Nataka watu wanyofu wa moyo ambao wako ibadani, wanaimba, nguvu inashuka na machozi yanashuka mashavuni, mpaka pepo zinaweweseka zinatoka zenyewe, mpaka wagonjwa wanapona bila mchungaji kuwaombea. Tunahitaji kanisa la waka moto lenye nguvu za Mungu za kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Injili haijatujia kwa maneno matupu, bali na nguvu na madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio injili. Yesu alisema kahubirini injili, hakusema kafundisheni neno. Leo tunawafundisha neno badala ya kuhubiri injili. Na basi kuhubiri injili ni kudhihirisha neno, ni kudhihirisha nguvu za Yesu Kristo zilizomfufua kutoka kwa wafu ziingie ndani ya maisha ya watu. Na hao waaminio ishara zitafuata. Tunahitaji nguvu halisi ya Mungu. Na basi anachukia, Mungu anachukia dini baridi. Dini baridi Mungu dini sio na nguvu. Mungu anachukia. Yakubidi kujua kuwa ahadi ni kwa ajili yako. Mlio wengi mnafanya ahadi ya Roho Mtakatifu ni ya watu fulani.
Wewe sio ya kwako. Alafu mnafika mahali Mungu ni mgumu we. Yaani Mungu ni mgumu we, Roho Mtakatifu ni wa mchezo. Mimi nikiingia kwa ujumbe humu nilikuta hiyo lugha. Baadhi ya wandugu walioamini ujumbe, baadhi walikuwa wameelewa vibaya kumpokea Roho Mtakatifu. Walikuwa wanaiweka ni kitu kigumu. Sasa nakutangazia leo, sio kukufariji, kuambia ukweli. Roho Mtakatifu ndio kitu rahisi sana kuliko chochote tunachoona. Kwa sababu kwanza amekuja duniani kwa lengo la kuleta Roho Mtakatifu. Ndicho alichofia. Alifia hapa ili akupe Roho Mtakatifu. Ndio sababu ya yeye kufa. Na alikuwa anataka, na yeye ndiye anataka sana kuliko wewe unavyotaka. Yeye ndiye anataka uwe naye ili awe na wewe. Yeye ndiye anakutaka mbinguni, sio wewe ndiye unayemtaka. Wewe anakuambia njoo nikupe. Yeye ndiye ametoa ahadi. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na vizazi vyenu. Haleluya. Na watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wote wamjie. Ahadi ni yao. Lazima uamini wewe mwaminio umeahidiwa Roho Mtakatifu. Kama ningekuita Elisha njoo, na ungekuja. Si kuna jambo nimekuitia. Sasa unakuja nyumbani kwa Helatano unakaa tu. Alafu unaanza na story. Alafu unapita hapo hata useme umeniitia nini? Unazoea pale, unakuwa sehemu ya familia ya Helatano na basi. Na basi. Hujaniuliza sasa umeniitia nini? Nimekuita ili nikupe kitu fulani. Sasa hicho kitu umekuja nyumbani, kwani umekuja nyumbani lakini hujanitaka tena. Hujauliza unanitaka, yaani unataka unifanyie nini? Paulo aliuliza, wataka nikufanyie nini? Umeniita, unataka nikufanyie nini? Mungu amekuita, ulishamuuliza wataka nikufanyie nini? Na ili umfanyie Mungu kazi, abidi akupe roho wake ndani yako. Ndiye anaambia nimekuchagua wewe ni chombo kiteule. Wewe ni mtume kwa mataifa. Usirudi Yerusalemu. Nenda huko mbele utaambiwa ya kupasayo kutenda. Kisha Mungu huyu anaenda kwa Anania. Sasa anakuja mtumishi wangu anaitwa Sauli wa Tarso, nimeshamgeuza. Sasa wewe anaua, si anafanya, nimeshamgeuza, ni chombo changu kiteule. Mwendee, umuombee, apone macho, ukambatize. Na huko anakuja kwa Paulo anamuonyesha ono. Mtu fulani atamjia muombee, alafu ataenda kubatizwa. Anasikia hodi, sasa nimeshakuona. Nimeona ukija ukiniombea na kadhalika. Sasa nami Mungu ameshaniambia nikuombee na kadhalika. Unaona Mungu anavyofanya kazi rahisi namna hiyo. Anamuombea vitu kama gamba vinatoka machoni, anaenda kubatizwa. Anabatizwa na nguvu imemshika tangu wakati ule. Hapo sasa nataka nikutendeni tangu ilipotokea nguzo ya moto ikamgeuza. Tunahitaji watu waliokutana na Mungu ili tuzungumze habari za Mungu. Ndipo utaelewa Branham anasema nini, kwa sababu uko kwenye mkondo ule ule, mfumo ule ule. Lakini ukiwa wa kibinadamu na Branham anasema kitu kingine, mtapishana. Utakuwa unaelewa kibinadamu. Mungu natujalie tuingie kwenye mkondo ule ule. Bwana anatujalie sana. Kwanza huna budi kuamini ahadi ni yako. Na huna budi kuamini kwamba Mungu yuko na yuko karibu sana na wewe, na muda wote anatamani aingize roho wake ndani. Alafu nyinyi hamjajua jinsi huyu Mungu alivyo ajabu. Siku zote Mungu ametamani awe na rafiki anayeitwa binadamu, lakini binadamu amemkimbia kwa matendo yake, kwa matukio yake, kwa mambo yake ya ulimwengu. Na Roho wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe amekuwa akitaka kujipapatiza kama ndege kwake, binadamu anamkimbia. Ndio maana basi wanakwepa kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu wanaona ni kama kivurugu fulani, kama jambo fulani halipendezi. Kwa hiyo wanaona hiyo kama sio, ni kama kushikwa na pepo, ni kama kushikwa na kitu kibaya. Kwa hawataki hiyo, wanataka njia nyingine ya kistaarabu. Ni njia aliyoweka Mungu ya kuzaliwa mara ya pili, ni kama njia ile ile ya kawaida ya kuzaliwa duniani. Ina kamchafuko na mtikisiko fulani kasikopendeza, lakini ndio Mungu ameiweka hivyo. Bwana na atujalie sana. Kwanza huna budi kujua kwamba Mungu yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na baka hubiri kumtafuta Roho Mtakatifu. Maombi ya kushikilia. Wengi tuna maombi yasiyoshikilia siku hizi. Unaomba jambo fulani, Kesho umesahau. Hujajibiwa, unaanza jingine. Nalo naombea muda fulani, unaona kama halitokei, unaanza jambo jingine. Kesho mhubiri anahubiri kitu kingine, unashika tena kitu kingine. Cha kwanza hakijajibiwa wala cha pili. Kwa unakuwa ni Mkristo unayeruka danadana. Mungu hana nafasi ya kukujibu kwa sababu hujashikilia. Inabidi iwe ni kitu fulani ambacho kwako ni muhimu na kimekuwa shida kama changarawe kwenye buti. Hutatembea mpaka hiyo changarawe kwenye buti itoke. Yabidi iwe ni jambo liko moyoni na huwezi kaliondokea mpaka Mungu akujibu. Sasa watu hawashikilii hivyo, ndio maana wapate. Yabidi ufike mahali ugundue Roho Mtakatifu ni muhimu kuliko chochote. Mtu mmoja analima shambani, wakati analima kawaza mhubiri anavyohubiri hivi, bila Roho Mtakatifu unyakuo huna. Bila Roho Mtakatifu kifa hufufuliwi. Utakuja ufufuke ufufuo wa jumla ule wa hukumu. Maana naendaga kanisani haina tamana. Mimi sina Roho Mtakatifu. Sasa mimi wa nini duniani? Huko analima. Kafika mahali, kafika mwisho. Kasema kulikuwa na mti kwenye shamba lake. Katupa pilau yake huko, ni jembe lake huko, sio alikuwa na mimea jembe la nini, vyovyote vile. Akapiga magoti chini ya mti. Asa, Mungu, naomba unipe Roho Mtakatifu. La hunipi, utakuja ukute mifupa yangu hapa. Alifika mwisho. Utakuja unavyorudi mara pili kuchukua watoto wako, mifupa yangu mimi haiendi kaburini, utakuja ikute hapa chini ya mti. Yaani alipiga magoti akafika mwisho liwalo, na basi sema haikuchukua dakika 5. Kwa sababu kisha Mungu anajuaga moyo, anaona ulivyodhamiria. Asa dakika 5 nyingi, pale pale nguvu ikamshukia, akapata jibu lake. Kwenye ujumbe dada moja kaenda akasema, Mungu, mimi nasikiaga tu hali nzuri kanisani na matukio tukio, lakini hata hivyo nasikia vingine kama mtu aliyeanguka, kama mtu sio ni muamini, sio muamini, kame majaribu. Sasa nithibitishe hivi nina Roho Mtakatifu? Nithibitishie Mungu. Dada Stefani kwenye ujumbe wa majina makufuru, kausome. Wakati anaomba usiku na kuomba, usingizi ukamshika kwenye maombi. Ndio maana nasemaga ndugu dada, hata ukisinzia kwenye maombi hujatenda dhambi. Ulikuwa kwenye wajibu. Mwili ukagoma ukasinzia, usiseme umetenda dhambi. Mungu ana njia ya kufanya. Ukiamka kama hajakujibu naendelea. Umemkomesha shetani. Na kuliko kusema kwamba nikiomba nasinzia basi hakuna haja ya kuomba. Na basi heri Mungu akukute unajaribu hata kama unashindwa. Wakati anapiga magoti anasinzia, ameomba anasinzia, huko huko usingizini Mungu anamjibu. Anaona mlima umeoshwa na maji. Afu takataka zimeshuka mpaka chini, lakini maji hajachafuka hata. Ndoto hii ni nini hii? Maji yako pepe pepe pepe, lakini anasukuma hizo takataka kwenye mlima, yanaosha mlima wote. Afu pale juu ya mwamba asali inamwagiwa. Asali inatiririka na kwenye mwamba na michuzi michuzi ya asali. Akaja katoka kwenye ndoto. Hii ni nini? Akamwendea Branham. Nimeota hivi na hivi. Asema ni Mungu anakuthibitishia una Roho Mtakatifu. Kwa ufupi namna hiyo, unaenda kaisome utaenda kuiona. Amina. Muombe Mungu akuthibitishie. Kuna mtu mwingine miongoni mwetu, hata kuna baadhi ya watu wameomba Mungu awathibitishie. Jina la Bwana barikiwe sana. Wameomba Mungu awathibitishie Roho Mtakatifu na Mungu akawathibitishia. Nimshuhudie mmoja tu kwa sababu naishi naye. Biara wangu mimi nimekuwa nikihubiri na matukio mengi nyumbani, hata ameyaona. Nashukuru Mungu amemwonyesha jambo fulani. Japo mimi ni mume wake, lakini hajanizoea kama mume wake. Mungu amempa unyenyekevu fulani. Siku moja biara hali fulani imemshika, anakuja anapiga magoti kwanza, niombee nijazwe Roho Mtakatifu na wanangu wajazwe Roho Mtakatifu, tuje twende mbinguni. Analia. Umeshaona? Nami nikiwa nimekuwa nikimwombea huko siku za nyuma tu nikimwombea. Lakini cha ajabu ilikuwa hivi. Hata kama biara alikuwa sebleni anaomba, mimi niko chumbani nimelala. Nguvu zikimshika kule zinanishika mimi kule. Na nguvu ilikuwa ikinishika tu nikiamka kwenye usingizi nitakuta biara nguvu imemshika. Nikana sasa ni kitu gani hiki? Mbona kina connection isiyo ya kawaida? Sasa biara siku moja akawa hata nahubiri hivi, biara anakuwa na wasiwasi kama anaye au anaye.
Sasa siku moja akaamua kuomba, Mungu nithibitishie kama nina Roho Mtakatifu. Sasa cha ajabu, aliota ndoto, ana shela zuri, yuko hapa kama, kwa vile tu uaga tuna muda wa kushuhudia mambo mengi. Ana shela refu na ana raha, anasema nina raha kuliko raha nishawahi kuipata hata kwako, hata kwa mtu mwingine yote. Sijawahi kupata raha yote duniani ya namna ile. Anasema nina raha iliyopitiliza. Alipokuja kuamka usiku, sasa sijaelewa. Hivi ndio unanithibitishia na Roho Mtakatifu? Akaomba tena, sasa kama ni wewe ijirudie, ikajirudia. Muombeni Mungu kama hujui umejazwa au hujajazwa, lakini hata hivyo nampenda Mungu, muulize atakujibu. Mungu wa ujumbe anajibu. Tuna Mungu wa kweli wapenzi. Mungu anisaidie. Sijanukuu leo vya kutosha, lakini namalizia kwa hii. Ni moja tu kidogo. Naomba mniwie radhi, moja tu. Kwa hiyo huna budi kujua kwamba ahadi ni yako. Huna budi kujua kabisa kwamba Mungu anakutaka uwe na Roho Mtakatifu, na Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Na ujue kwamba Mungu anakupenda sana. Wengi huwa mnajua Mungu ni adui, afu ni mkatili. Wangapi wanajua mapenzi ya mama mzazi? Wainue mikono. Kukosana na mama mzazi kunahitaji hitilafu ya shetani kubwa sana. Mama aliyekuzaa, kwa sababu alikupenda ukiwa tumboni, hata akakuzaa kwa uaminifu na akakushughulikia utotoni mpaka tumefika hapa. Mimi na bibi kizee yuko hapo Kanondo ananilea mpaka leo. Na wapenzi wengi huwa mnacheka, mnakuta bibi amenikangia karanga mpaka saizi ananilea. Ni uzazi. Uzazi. Uzazi unalea mtoto mpaka na mvi, na wewe kama mna mvi, wote mna mvi, ataendelea kukulea. Mnanipata? Sasa mapenzi ya mama kwa mtoto, mapenzi ya mama kwako, unayaona alivyo? Nayo ni mapenzi ya ubinadamu tu, mapenzi ya fileo ya kibinadamu tu. Ona alivyo. Hujawahi kuwazia mama ameweka sumu kwenye maji anayokupa. Hujawahi kuwazia amekupa sumu, ameweka sumu kwenye chakula. Mtu akupendaye duniani kuliko wote ni namba moja ni mama. Ndiye anayekutakia mema, ndiye anayekutaka ufanikiwe. Maisha ya ndoa kama mwanaume au mwanamke, mama anataka ufanikiwe. Na ukifanikiwa hata hujampa kitu, ukifanikiwa tu anapenda. Mnanipata? Yeye anakupenda hata hajui kwa nini anakupenda, lakini anakupenda bure. Mama anaweza kajitolea akafa kwa ajili yako kabisa. Mama uzazi halisi, unaweza kumfia mtoto. Mnakumbuka yule mama alijitosaga kwenye moto wakati kachanga wake yuko ndani, nyumba imeshika moto. Akauliza mtoto, alikuwa ameenda kununua tu nguo kidogo hapo mnadani. Hajamtoa mtoto siku 40 hazijafika, mtoe nje. Sasa naona atamtoa bila nguo. Ameenda kununua kidogo tu hapo, labda Sabasaba au Mandela huko mnakonunua. Anaambiwa nyumba imeshika moto, anakimbia narudi, anakuta wote wako nje. Anauliza mtoto hamjamtoa? Hakuna aliyesema na amtoa. Mtoto sasa bado yuko ndani, akaingia. Nini mapenzi ya mama? Anaweza kafa kwa ajili ya mtoto. Mnaamini hivyo? Sasa unatiliaje shaka kwamba mama anakupenda au hakupendi, au unasema mama anachukia? Kwa lipi kama anakuwazia hivyo? Alikuzaa na akakulea akakufikisha hapo. Mama kipenzi ndio kipenzi namba moja. Amina. Hata uanguke vipi, upate mimba nyumbani, ufanye ovyo, uwe mwizi, kijana mwizi, unashindwa kushikika, mapenzi ya mama kwako yako pale pale. Sasa, lakini nikabasa, ni mwanangu. Hata hivyo ni mwanangu, situpi. Kama kinyea mkono, nitakata mkono, nitatoa tu ule uchafu, nitamkumbatia bado. Huyo ni mama. Zidisha mara milioni kadhaa, trilioni na trilioni, upendo wa Mungu kwako. Mungu anakupenda kiasi cha kwamba alishindwa kukaa mbinguni astarehe na malaika, akashuka awe binadamu duniani. Lengo la yeye kufanyika Yesu mwanadamu ni ili anikomboe mimi na wewe, ni ili anipe roho wake, ni ili aje aishi na mimi mbinguni, ni ili mpaka ona Akaona alikuumbiaga dunia, na mwili ulionao aliyokuumbia hata huo wa Theofania bado ni wa dunia. Yaani ni wa dunia kwa maana hivi, aliumba akauwekea mazingira ya asili, japo ni wa kiungu, lakini uishi duniani. Ndo kusudi lake tangu mwanzo. Wewe sio kiumbe wa kuishi mbinguni anakoishi Mungu. Wewe uliumbiwa dunia, ukae ndani ya dunia, ndio miliki yako. Sasa kwa kukupenda Mungu anaona kati ya wewe na yeye nani anahamishe makao? Yeye anahamisha makao mbinguni, analeta duniani. Mpaka siku moja atatoka mbinguni aje aishi na sisi hapa. Nani anampenda mwenzake kuliko mwingine? Hadi anaamua mji aliojenga mbinguni aje ushushe duniani. Maana ilikuwa inatosha tu kubeba kupeleke kwake, lakini akaona nafuata watoto. Akautengeneza mji. Mji wenyewe ameutengeneza miaka zaidi ya 2000 anatengeneza. Na yeye material ni ya kwake. Unafikiri ameutengenezaje? Waza hiyo. Na basi viumbe vya kimbinguni vinasimama kwa mbali kushangaa. Barabara zake za nini? Za dhahabu, za lulu. Barabara zake za dhahabu, milango ya lulu. Misingi iko 12. Si unapigaga msingi mawe ya kawaida. Yamepiga kwa madini. Lea ya kwanza haina madini, lea ya pili haina madini, mpaka lea 12. Alafu ndio akaweka mji juu. Taa yake mle ndani hii tunabonyeza umeme wake. Yeye ni taa inaitwa mwana kondoo, ndio taa. Ndio nuru inaongaza mle. Kwa ajili ya kipenzi aliyekuwa amepotea na amefanya na uzinzi na amezaa na nje na amefanya sio faa, lakini amemsafisha, amemtakasa mpaka anasema hana dhambi, hana ila, hana wa. Acha wanadamu wakusote, wakusonye na wakuonyeshe kidole na wakung'onge mgongoni, lakini mbingu zinakufurahia. Wala usitazame maisha machafu uliyopitia. Hayo ilikuwa ni sababu tu upitie ili adhihirishe upendo wake. Kwa hiyo usijilaumu, kwa nini nilipita vile? Kama nilijua mimi mteule, kwa nini kaacha nikachafuka hivi? Leo mimi ni mke wa 7. Leo nimeoa mara 6. Leo nimefanya na hivi. Wokovu havihusiani. Yeye hakuoni hivyo. Yeye hakuoni hivyo. Vile mtoto wako ambavyo duniani ana tabia mbaya, mama hamuoni hivyo. Hata mtoto akipata mimba nyumbani, binti, watamsema huko, watamsema, mama hamuoni hivyo. Ni kweli naumiza, atamsina. Wewe unaniaibisha wewe. Kwani unaniaibisha? Wanamalizana. Wewe sijui nikufanyeje. Alafu hasira tu zimeisha hapo. Kesho mama tumbo linauma, ngoja nikakutafutie dawa kwa bibi fulani. Yaani wewe hata hivyo anakuhudumia. Tuko pamoja? Jifunzeni kwa maumbile ya kawaida, mtaelewa Mungu anavyokuwazia. Unafika reba ujifungue, mama atakushughulikia. Anakuta kikundi cha kina mama anakuteta, atapambana nao. Kwa hiyo mwanangu ndio soga yenu. Mmeshindwa vya kufanya, vimeshinda vya kwenu. Mwanangu ndio amekuwa soga. Simzungumza ya kwenu. Mama anakutetea hata kwenye makosa. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Mungu anawaona wana Israeli kivingine. Mataifa wa Moabu wakasema hawa ni waasi tu. Kwanza ni waasi, kwanza wako hivi na hivi. Mungu akaingia ndani ya kinywa cha nabii, nabii mwenye kupenda pesa, na anatabiri wampe pesa. Mungu akapindisha ulimi. Badala ya kusema Wayahudi si nini, asa nawaona juu ya majabari, hawahesabiki pamoja na mataifa, watu wa kipekee. Hakuna hila kwa Israeli, hakuna ukaidi kwa Yakobo, hakuna uchawi wala uganga. Mungu anawasifia tu, ila wakiwa na Mungu peke yao, nyinyi wagumu wa mioyo nitawaangamiza. Nyinyi wakaidi, oneni mnavyoasi, nitawaangamiza. Lakini akiwa mbele za watu, akiwa nao, anasema ni watu wa kipekee, wazaliwa wangu wa kwanza. Hakuna watu kama Israeli chini ya mbingu. Hawa ni watu wangu, wataitwa kwa jina langu. Mungu anawasifia, ndivyo anavyomsifia kila mteule. Amini dada, ndugu, naitaka kujaza Roho Mtakatifu kwamba wewe ni kipenzi cha Mungu. Na ukijua wewe kipenzi cha Mungu, nikwambie Deka mbele za Mungu kama mtoto binti unavodeka mbele za mama. Mama anasema na wewe mama, unajua tena naenda kuolewa kesho, kwa hiyo navaaje? Mama anaanza kuambia mwanangu hivi na hivi, na baba mkwe anamheshimu hivi na hivi, anaanza kukufundisha. Sasa geuze hivyo. Mungu anatupenda na kutujali, anataka uwe na Roho Mtakatifu. Anatuma mhubiri akusaidie namna ya kuvaa vizuri, kumvaa Roho Mtakatifu, kuwa Mkristo sahihi. Okay, ndio namalizia kuisoma hii kwenye ujumbe wa maswali na majibu ule wa kwanza. Ujumbe wa kwanza wa maswali na majibu. Mungu nawabariki kwa wingi. Mwampenda. Amen, amen. Haleluya. Aya ya 141. Biblia inasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba unampenda yeye. Hilo ndio jambo pekee likupasalo kujua. Amina. Mpende tu na uendelee. Useme Bwana nakupenda, wajua nakupenda. Unapenda hili? Anasema unapenda hili, yani kama ni ulimwengu au nini? Anasema la Bwana nakupenda. Nakupenda Bwana. Ona, sema hungependa kuwa mhubiri mkuu? Hungependa kuwa hivi? La, la. Sasa Bwana, ukitaka niwe nitakuwa, usipotaka niwe, amina, nitakuwa papa hapa, zulia tula hapa kanisani. Amina. Vema, sasa naamini ukifanya kitu fulani kama hiki watu watalipenda kanisa lako zaidi. Sijui wanavyodhania, nataka nijue wewe unavyonidhania. Bwana, nitakaa pamoja nawe, uniambiacho kufanya, nawapenda wote bila shaka. Vema, sasa wajua dada fulani humpendi? Naam, nampenda Bwana. Naam, hakika nampenda. Nampenda. Mbona? Kwa kuwa wewe wampenda, nawe uko ndani yangu, nami sina budi kumpenda, kwa sababu ni wewe uliye ndani yangu unayempenda. Hilo litafaulu. Amina. Fike hapo unapotafuta, fika hapo. Na chochote ambacho neno linakuagiza tekeleza kwa upendo. Ukisikia neno linasema ufanye kitu fulani, kifanye. Kama imekwambia tubu batizwe, nenda tubu batizwe. Saisha maisha, saisha. Usiwe na hitilafu na mtu ye, usiwe na uadui na mtu yeyote. Haijalishi wao ni wabaya vipi, wewe usiwe wabaya kwao. Sio wamekutendea mabaya, hawajakuna mgongo wako, wewe kuna wa kwao. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Kristo wenye asili bora. Haleluya. Pokeni Roho Mtakatifu, tubu kila mmoja wenu, mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu. Wameenda upesi tu wawezavyo kuyafikia maji. Wameenda. Hawawezi kupumzika mchana na usiku mpaka wampokee Roho Mtakatifu. Kwa nini? Mnajua Mkristo anajua baba yake alikuwa nani. Mnaona inahitaji wawili kuzaa mtoto. Neno na Roho. Mnajua neno na Roho ndio baba na mama. Kwa Mkristo unalipenda neno, unampenda Roho Mtakatifu. Huyo ndio baba na mama na ndio watakuzaa. Mungu awabariki. Simameni wapenzi. Nimechukua muda wenu mwingi, lakini itawasaidia. Napenda niwahubirie hivi. Siku moja tukutane ng'ambo ya pili. Pokeeni Roho Mtakatifu. Yesu ilikuwa ndio shauku yake. Aliwaambia wale mitume akiwatazama, akaona walivyo udhaifu na mwili na kadhalika, na wamemfuata miaka 3.5, lakini mwishoni akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Na Mungu anakutaka ujazwe Roho Mtakatifu. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, mfalme, mzazi mkuu uliyejaa huruma, hutuoni vile ulimwengu unatuona, hutuoni vile shetani anatuona. Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu, lakini wewe ni mtetezi wetu. Ayubu akasema mtetezi wangu yu hai, nijapoliwa na wadudu kwenye mwili huu, bado kwenye mwili huu nitasimama, nitamwona Bwana. E Mungu Mwenyezi, mfalme wa ajabu tupendaye, hukuvumilia kutuacha tupotee kwenye mfumo ya madhehebu. Uliangalia saa ikatimia, ukamtuma mnyenyekevu William Marrion Branham.
Kuleta ujumbe mnyenyekevu, kuwaita watoto watoke madhebuni. Sauti ya kiroho ikaita, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Mungu, asante kwa mwito huu wa ajabu. Asante kwa watoto wako wa ajabu. Asante kwa waaminio wa ajabu. Wajaze Roho Mtakatifu halisi Bwana, nguvu halisi iliyohubiri ujumbe ndani ya Branham, nguvu halisi iliyofufua wafu, nguvu halisi iliyofanya upambanuzi, nguvu halisi iliyosambaza ujumbe dunia nzima kwa njia za ajabu. Umefikisha ujumbe mpaka kwenye kona za nchi, mpaka kwenye kona za dunia, mpaka kwa watu duni kama sisi kwenye misitu ya Afrika. Bado kanda zimesikilizwa. Tunakupenda Bwana. Hatimaye ujumbe umefika, umewasili mioyoni mwetu. Oh Mungu, si tu kwamba uko kwenye masikio yetu ya kawaida, si kwamba tuko kwenye mikono yetu ya kawaida, mpaka mioyoni mwetu ujumbe umeingia. Mungu, sijui nikwambie nini. Kitu fulani moyoni kinawaka moto, kinawaka kwa ajili ya Bwana. Nimeona wivu kwa ajili ya Mungu wangu, Mungu wa Branham. Mungu, walete watoto wazae mara ya pili, wasogeze kwenye uwepo wako. Sema wewe uzalishaye utawaleta karibu na kuwazaa wasizaliwe. Baba, utawazaa hakika. Utazaa taifa la kifalme, taifa la kiroho, kama utakavyozaa taifa la Kiisraeli. Litakuwa taifa moja siku hizi, taifa wale 144,000 watapatikana, na ndipo bibi harusi atakuwa ameshanyakuliwa. Mungu, nashukuru kuniweka mfanyakazi wa saa 11 nikisaidiana na wenzangu duniani kote kumleta bibi harusi. Moyo wangu umewaka kwa ajili ya ujumbe wa Bwana, kuwaleta watoto wazaliwe. Natamani wazaliwe. Oh Mungu, nabii ametuambia yeye mwenyewe ilikuwa ikimtokea mara kwa mara inamfanyia mchafuko. Sio kuzaliwa tu mara moja mara pili, bali kila iliposhuka ilimfanyia mchafuko. Nami imenifanyia mchafuko kila wakati. Nimetenda ya ajabu ambayo sikufikiria mbele za watoto wangu na mbele za kanisa hili. Nimelia kama mtoto mdogo. Wakasema Helatano anapenda kulia. Sio mimi ninayependa kulia, bali wewe ulisema ni mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Oh, mtu ambaye watu mgeuzia nyuso zake. Tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndiye mtu aliyejaa masikitiko, mtu wa huzuni nyingi ni Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndiye amejaa huzuni, yeye hulia ndani ya watu wake. Roho Mtakatifu moyoni mwangu analia Bwana kwa ajili ya watoto wa Mungu. Na waita wazaliwe mara ya pili. Ujumbe umekuja kuwazaa mara ya pili. Wana wa Mungu na binti za Mungu, jazweni na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu amekuja kanisani, amekuja kuwaita watoto wa Malaki 4. Nanyi ndio nyinyi mlioitwa. Pokeeni Roho Mtakatifu, jazweni na nguvu za Mungu, tembeeni kwa ushindi. Mungu yuko pamoja nanyi kwenye hali za utusitusi. Wana wa Mungu bado wanazivuka zote hizi na wanazaliwa mara ya pili. Mungu bariki kanisa hili dogo, wabariki wote walioko hapa, waliojiunganisha kwa simu na wale watakaosikia kwa njia ya YouTube. Wabariki Bwana. Nimehubiri tu kwa kukatakata, wewe utaiunganisha Bwana. Mungu, mfalme wa ajabu, Mungu wa rehema, na waleta sasa, wajaze na nguvu. Wameshajua. Mesema kwenye ujumbe, kitu muhimu kwa Mkristo akisha tubu na kubatizwa ni kuomba ajazwe. Hiyo ndio kitu muhimu. Dada, ndugu, jazwa na Roho wa Mungu sasa hivi ukitaka, yuko hapa kukujaza. Yeye ni mwema, anakupenda zaidi ya mama yako mzazi anavyokupenda. Anakujali kuliko mamako anavyokujali. Yeye alikutazama akatuma kipawa, kipawa kikuu ndani ya Branham. Ametuma vipawa, huduma tano zinakufuatilia. Moja ni hii ndogo iko mbele zako sahi, ndogo tu kuliko zote. Kwa neema ya Mungu ikaniangukia nikuhubirie kuzaliwa mara ya pili, na neema ya Mungu ikanipa nguvu, nikapata tukio la kuzaliwa mara ya pili, ili niwahubiri na wengine wazaliwe mara ya pili. Pata tukio ndugu, pata tukio dada, pata tukio ndugu. Ni halisi, ni halisi. Mungu ni halisi, Mungu ni halisi, Mungu wa Branham. Sio hadithi, sio wa historia, ni Mungu aliyepo sasa hivi, ni Mungu Jehova Shama, Mungu aliyepo sasa hivi akujaze na nguvu zake. Baba, ninawaleta kwako, ninawakabidhi wapenzi hawa, wajalie, waondolee ugumu wote, waondolee mazoea yote ya ujumbe, waondolee hali zote mbaya, Waondolee tabia mbaya zilizowakandamiza, waondoe kwenye hali zote mbaya. Kama tu punje ya muhindi, punje ya ngano inavyoota, imekandamizwa na gogo, imekandamizwa na mti, imekandamizwa na jiwe, imekandamizwa na kiudongo kikubwa, itaambaambaa chini chini, lakini itakutana na jua. Acha watambae tambae kwa chini, lakini watakutana na wewe. Acha nguvu za Mungu ziwashike, waishinde dunia. Kama kifaranga anavyojitotoa kwenye ganda gumu la yai. Acha wapasue pasue hayo maganda ya ulimwengu. Acha wapasue pasue, wagonge gonge ulimwengu, waugonge gonge kwa njia ya maombi. Gonga ndugu kwa njia ya maombi, gonga dada kwa njia ya maombi. Omba tu, omba tu, omba. Baadaye ulimwengu utalainika, kisha utauvunja, alafu utazaliwa kwenye ulimwengu mwingine. Iwe hivyo kama nilivyokuombea. Bwana akutendee hivyo na kuzidi, ukafanikiwe katika Ukristo wako, ukashinde majaribu yote. Nguvu za Bwana ziko mbele yako kukulinda na kukuchunga. Atahakikisha amekuwekea mlango wa kuzaliwa mara ya pili. Mungu nakutangulia na kujalie kushinda dunia hii. Ndio ombi langu. Na wataraji kuwaona siku ile, siku ile tukufu, washindi wa imani watakapokutanika ng'ambo ya pili. Watamuona Branham. Branham atakabidhi kwa Yesu. Usikose dada, usikose ndugu, tukutane ng'ambo ya pili. Nina hakika moyoni mwangu nitamuona yeye, kwa kuwa amenitokea na nikamsikia sauti yake, akanizungumzia, akanisemesha, nikamsemesha. Nampenda, anajua nampenda, moyoni nampenda, anajua moyo wangu ulivyopondeka kwake, nampenda. Mungu awabariki kuja kwake na kufurahisha mioyo yenu. Mbele za Mungu na waombea dada na ndugu wote wapenzi mliobarikiwa na Bwana kwa ujumbe wa saa. Mwaminini Nabii Branham kwa ujumbe wake, nanyi mtafanikiwa. Mungu na awabariki katika jina la Yesu Kristo, na wakabidhi kwake. Amina.